Kukuzia shamba Lake Victoria, ye mwenyewe haizi kanyaga Kenya, haizi kanyaga Kenya, hajai kanyaga na haizi kanyaga. Anakuziaje land ati utoe 2 million na yeye 2 million, lakini first time ya kufanya kurun errand ya hiyo shamba ati ni wewe ndio unatoa pesa ya nini 15,000 tena. So ni hiyo tu, akasema hata kula ingine, wacha akule hiyo 15,000. I think hiyo kitu ilifanyanga mpaka huyo mama akakuwa traumatized sana, eh? Alikuwa traumatized.
You know,
Unakoniwa na mtu ati ako na ball na unamtake serious because you are a mom of twins, umerelate na yeye. Ai.
JB, mpaka alipotea TikTok, but I'm glad she got back in touch and we are in touch now. Thank God. But it's really bad what she did to that lady. Such a decent, decent lady. Aki I imagine.
She's very decent, by the way.
I anyway, acha ni
Na unajua Kapunya alisahau akakuja kuambia watu ati alikuwa best yake, na nakumbuka wakati TikTok ilikuwa inafungwa US, that is when kwa platform yangu alimuomba namba na immediately akaanza kumwambia maneno ya nini, maneno ya mimba.
Alikuanga na target watu wangu na watu wako. She used to target our people.
Watu wote kina Kemi aliwakopa hakuwarudishia kina
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni nani tunaongelelea? Akaniambia, "JB, this is what I said. Huyu mwanamke alishinda kwangu akiniambia, 'Oh, you are ungrateful. Oh, nilikutumia nilikupatia pesa lakini uko ungrateful.'" Ndio yule akamwambia, JB pia ati why would JB behave ghettoish? Si unajua ule dem ana nini? Hana matusizo mbaya. Ana hizi makuma za mamako zenye huyu Kapunya anaweza kurarua nazo. Akakuja akasema, "Wacha nijiseme mbele because she knew me through you. Wacha nijiseme and I'm sorry JB, don't be mad. But this is what I said. I said that is behaving ghettoish because how can you trash?" Because amemwendea na stori za uongo kwa inbox akimwambia ati mimi nimetusi watu wenye alinipea do, na yule juu hakuwa kwa hiyo live, she's very decent. Au alimkula do ya shamba, ndio akaniambia, "JB, hebu niambie, kuna shamba naenda kununua, nishatumana 15,000, nishapewa namba nikapeana 15,000." Guy alishtuka. Nikamuuliza shamba zimeisha Nairobi, Kikuyu kwote, ati anakwambia aende kukuzia shamba Lake Victoria. Ye mwenyewe haizi kanyaga Kenya, haizi kanyaga Kenya, hajai kanyaga na haizi kanyaga. Anakuziaje land ati utoe 2 million na yeye 2 million, lakini first time ya kufanya kurun errand ya hiyo shamba ati ni wewe ndio unatoa pesa ya nini 15,000 tena. So ni hiyo tu, akasema hata kula ingine, wacha akule hiyo 15,000. I think hiyo kitu ilifanyanga mpaka huyo mama akakuwa traumatized sana, eh? Alikuwa traumatized. Unakoniwa na mtu ati ako na ball na unamtake serious because you are a mom of twins, umerelate na yeye. Ai.
JB, mpaka alipotea TikTok, but I'm glad she got back in touch and we are in touch now. Thank God. But it's really bad what she did to that lady. Such a decent, decent lady. Aki I imagine.
She's very decent, by the way.
I anyway, acha ni
Na unajua Kapunya alisahau akakuja kuambia watu ati alikuwa best yake, na nakumbuka wakati TikTok ilikuwa inafungwa US, that is when kwa platform yangu alimuomba namba na immediately akaanza kumwambia maneno ya nini, maneno ya mimba.
Alikuanga na target watu wangu na watu wako. She used to target our people.
Watu wote kina Kemi aliwakopa hakuwarudishia, kina Ella si aliwakon, hakuwapea do zao, jicho kavu. Imagine una con Ella mwenye amekuaga na mgonjwa. Thank God now the mom is okay. Mtu ako na mgonjwa alafu na mkon jicho kavu, mwanamke mwenzako mwenye anafanya kazi pia wewe unafaa ukuwe tu na do kama hiyo ati juu ya chama, eh? Au watu wote alikonkona ama victim aliwaokota hapa. Watu wengi hawezi ongea. Hata hii kesi ya Frida, mi nilikuja kuambiwa kuna mwenye ameendewa kwa inbox na ati 150 ya lawyer, sijui alimpatia ngapi. I didn't ask because wanaogopa kusema, walishamfungukia.
So wanasikiza tu.
Afraid watakuwa bullied, yeah.
Yes, wanaogopa kwa sababu wakiongea ataenda alete sa private life yake yenye haituhusu, atawafungulia live aanze kwa nini kucheza marecording zao.
They're afraid.
Ataanza, wewe si ndio ulikuwa unaniambia juu ya bwanako, wewe sijui nini nini juu ya mtoto wako. Hivyo ndivyo ataanza, na aseme kataa nilete recording. Watu watakuwa wamesahau ile story yenye walikuja kumexpose nayo, watafocus kwa kujua huyu huyu sasa the friend's life. Hivyo ndivyo anafanyanga.
Kama vile alikuwa amejaribu na Biggie.
Kapunye uko ni wale watu wenye ako na chai yao. Ako na victims wengi sana wenye hawezi ongea.
Realize that she really did not have a support system here. Hakuanga na yani watu wake. She always relied on people from other platforms.
Venye amefanya kwa Pesh, yeah.
Yes, she always like you guys know my cabinet.
Lady J.
All those women, kina Only Prime, kina M, aliwa target, imagine.
Lady J.
But those women are too smart.
Sina watu kama cabinet, Lady J.
Hawajampatia hata sumni.
Yes, sina watu kama cabinet, but I have at least I have few true friends. Nao ndio alikuwa ametarget. Mimi sijui vile aliingia akaanza kuitisha pesa. Hao ndio alikuwa ametarget. Wengine walikuwa wananiambia ametoka, tumerudi home sasa. Walikuwa wanashindwa, what is this? What are you tolerating here? People came back kusema now they feel comfortable being back. 'Cause akiwapa
Mbele ya kamera anaita kila mtu mwizi and yet she's huko nyuma ya tent.
Au ni mwizi.
Ako busy. Hey, kwa ma inbox. Guy guy huyo mama. Ah, ah, hatari.
Umeona hata Abi karibu amuexpose, lakini Abi kukumbuka akianza kumuexpose ametoroka yeye akaenda kusema pale ati alikuwa mlevi akiongea huko kwa FYP. Abi haizi funguka stori za Diana, she knows vitu zenye walikuwa wanapanga. Haizi funguka.
Hey, even and I know she's gonna say nisimtaje. Hata anyone who's worked closely with her awaongeangi TikTok, waongeangi cause ni wanga na turn hizo vitu kwako, anasema ni wewe ulikuwa una plan kuua Lady J. Unakumbuka venye ama alikuwa una plan kuua sijui nani. Anajua sana kutwist, yeah.
Anakugeuzia. Anakugeuzia, that is what she does.
Unaenda kuoka. Yeah. Wacha nikwambie. Do you know I'm in the process of getting a cat? I used to have a cat called
Itakupeleka mbali.
I really want a cat. I love cats.
Ameshamaliza hizo story, guys.
Ni sawa wamemaliza. Bigi naye ni kama amelala ama ameanguka, sijui alikuwa kwa kikombe. Bigi ndiye alikuwa anataka kumfinya. Kuki, thank you kwa kuleta hii ukweli hapa juu, at least tumejua. Queen Frida, usiogope umbwa, akikuja kanyaga. Najua uko na chats hapo, akikuja kanyaga, usijaribu akusilence because hata saa hii umemwingia. That is why amefungwa hiyo live. Amejaribu kutwist vitu, hata tukiangalia hapa ati ulikuwa unamkataza sijui story ya Karau kukwambia kesi haiendi mahali, ukimwambia asiongee kwa live, it's obvious alikuwa kweke kwa shida because you needed these police officers wakusaidie. So kumkataza, anasema hiyo ilikuwa ni mboka. Usikubali akuintimidate, speak your truth. Yes.
Sitakubali. Na JB, aki asanti. Thank you so much. Aki at least nimeweza kujiongea. Wewe walikuwa wameniweka kwa kona hadi nasikia kuchizi huko. But asanti sana.
Nilione. Yeah, it's okay, Frida.
Thank you so much.
It's okay and it's because we know exactly how she plays. Mi aliniona huko akani block. Na Misti ni best yangu. Aliniona akani block immediately kwa platform yenye si yake. Na mi sikuwa nipande, but alijua anajua hii story. Na unaona kwa nini hata aliniblock ni kwa nini? Ni vitu kama hizi zenye nani amekuja kuongea. Hizi stori zenye unachukua kesi unasema utamshughulikia, unafungua bonge la live ukiambia watu venye wewe ni mtetezi wa girl child, alafu immediately unakimbia kwangu unaniambia na need 150 ya kutumia lawyer. Kukutumia 5,000 immediately hiyo ndio inaanza kazi. Ai, hata una aibu wewe. We amekuwa triggered leo. At least wakukubelieve akubelieve, usi struggle mtu anini ukweli. She's very manipulative. Wale watu wenye tumedeal na yeye tunamjua, kila mtu amekuwa close na yeye anamjua. Wakudanganywa, wacha wadanganywe.
Sawa JB, aki asanteni, acheni nishuke. Mungu abless sana at least.
Matipa, ambia nani Misia ni unblock.
Queen Frida, Queen Frida.
Nani aliniblock?
Yeah.
I wanted to tell you at that point, that time yenye alikuwa anajifanya anataka kusaidia, nilikuwa nataka nikwambia kwamba what she was trying to do was use you to fight Kioi. You understand? And I think that's Yes.
Ah, ndo nilikuja kujua baadaye, yeah.
And she's trying to right now to trap Queen A because her target is to fight Big Daddy using Queen A.
Big Daddy.
Hello. So she's putting Queen A close, and I'm your lawyer because she really, really wants to use her for that. So Queen A also has to be very careful because I don't know what happened between this woman and Big Daddy. Sijui kenye kilifanyika, but she has a never-ending vendetta against Big Daddy. So anyway, good luck to her anyway. But Queen A needs to know that she's being trapped for something bigger. Yeah.
Queen A is the next victim.
Achani ni drop. JB, tutaonana dear. Thank you so much. Host, Mungu akubless.
Okay, Lady thank you. Thank you.
Thank you, dear.
Thank you LJ, thank you.
Thank you. Thank you dear. Bye.
Ya aki hata mi wacha nishuke kidogo ni focus nani T9 Chomwani Nyambe. Wacha ni nini kidogo.
JB, usijaribu kushuka.
Yeah.
JB, tulia hapo.
Haya, wacha basi ni recharge na rudi.
JB, JB.
Acheni nishuke T9.
Hata nimeenda By the way, hata nimeenda ngoja kidogo.
Asante kwa platform, JB, asante. Kwaherini.
Hata nimeenda nini kukutumia nikapata hata kuna restriction.
JB Tausi na humble.
Thank you TikTok.
Ah,
Okay, Queen Frida, thank you so much.
JB, mi nataka M-Pesa. JB, acha hizo.
Okay.
Itabidi JB acheze na M-Pesa, atucheze na M-Pesa JB.
God bless you. Bye guys.
Itabidi acheze na M-Pesa.
Kuna namba ya M-Pesa JB.
La.
Cheza na M-Pesa.
Restriction. Imagine restriction imekataa kuisha hii restriction mie ya
Imekataa, ilikata kitambo. Nilijua ilikata kitambo.
Imagine.
Sasa ningefanya. Alafu network zangu za matakataka.
Hii restriction.
Imagine network inakuja vizuri dakika
Lakini JB tutamshika, we ngoja.
Tamshika kwa platform yake.
She's not running away from it. Ah. Huh?
Imagine alafu sasa imebamba Brighton.
Anyway, JB, si lazima urecharge.
Nani nafula.
Ah?
Sasa ile chai imebamba Brighton anakuja kuniambia mama nipikie mahamri. Naambia huwezi elewa, naambia sai, naambia nakupikia sai. Oh guys.
Hebu pikia mtoto mahamri. Lakini hii TikTok itafanya tu nini? Itafanya tupikie watoto Indomie.
Kwa TikTok guys. Nakuambia acha nataka saa 10. Nilikuwa nimewa promise kitambo, sikujua kutaenda hivi guys. Na nilikuwa na shida nikiambia Humble, Humble fungua, Humble fungua. Humble anataka
Niliacha mkimwambia akafungue akafungue.
Hataki.
Si nilikuwa nimeenda nini? Nilikuwa nimeenda super. Hata
Machai leo.
Nimechoka.
Beze hapo mtaanguka tu saa hii.
Mr. yako job bajalal. Labda simu ishe moto. Yours truly si ulikuwa uzumuko JB tusikia anasemaje jamani kipenzi. Whitey. Ati profile ya Kate ni smart. Kate ni mrembo. Mjamuona mwombe na wafungulia kamera, ametufungulia kamera leo.
Bravo ameanguka chini ya bed.
Ameangukia masufuria.
It's like they know me. Mi nakuanga mrembo of course. Na sikujangi na kamera of course. Nakuanga hapa na kisauti yangu.
Hey, chai imeisha.
Na sikujangi na kamera.
Chai imeisha, Dana amedrop. Hakuna chai, si nimekwambia uzoom JB.
Na vile tumezunguka leo kutafuta chai wakati imekuja.
Siwezi zoom, nina drive.
Tumezunguka at last tuka create chai yetu.
Well, I'm telling you, well, we have suffered.
Huki tumekuwa busy. Hey, hey.
We have suffered today.
But sija have fun karibuni TikTok kama leo.
Misi anafaa tulipe.
To be honest, today I've had fun on TikTok.
I swear.
Unasikia Kuki?
Mm?
Misi anafaa tulipe hii kazi tumefanya.
Walai, tumemkalishia live hapa masaa 100.
Eh, alikuwa na Zuma.
Good morning.
Good morning, Lady Monique.
Surely Waendelea kulalalala. Yesu amekuja amechukua watu tumeenda mbinguni.
While I was away, what happened?
Hatuna rika kama rika.
Machai zimemwagika.
Shauri yako.
Hey, Mungu wangu. Ah, siwezi.
Lakini nyinyi ni vichochezi, mnaweza
Machai.
Wewe shauri yako.
fanya mtu ajiseme. We,
Imeuma.
Yaani mmetengeneza chai yenu mpaka chai yenu yenyewe.
Kinyox pia wewe ulikuwa umelala.
Tumetengeneza, unajua tumetafuta chai, hatuna chai.
mimi siku nimelala, mimi sinapitwa.
Nakwambia kumeche.
Tumetengeneza hadi tukatengenezeka, tukatengeneza yetu na wengine wakaconfess.
Hata saa hizi tena tunaweza anza ingine.
Nasikia mmefanya mpaka confession.
Tumefanya hadi confession.
Hawa wanaweza fanya mtu aruke gorofa hawa.
Lakini Kuki, unajua familia yangu niambia niliingia in the wrong profession. Takataka ibilisi, kwani huoni gari yangu na kuna nikata wafumbwa?
Ulikuwa ufanye profession ya journalism, ukuwe mbea ama
Niko na No, no, kwa familia yangu niambia I should have been a lawyer ama a car salesman juu ninaweza chokonoa mtu kuna vile nilichokonoa Daisy mpaka akafunguka.
Akafunguka. Ama unaweza kukua wanaitwa nini hawa hawa watu mediator, unaweza kuwa mediator mzuri sana.
Lady Monique, endelea kulala.
Daisy
Mimi napenda kujua
amesema hata gojea.
Ah, ameona we mapema ndo best.
Nimemwambia afunguke asilale.
Mapema
Amesema
Asilale na hiyo shida.
ndo best.
Niliwaambia hapa mbele barabara iko very slippery, kila mtu ataanguka na hakuna pa kujishikilia.
Lady Monique, unakumbuka nilikwambia aje?
Mtajua mji.
Lady Monique, umesahau my motto.
The time has arrived.
Hey, well, yours.
Lady Monique, umesahau my motto. A problem half shared is half solved. But just we don't solve. We just sip the tea. Wewe Lady Monique, wacha nikwambie how chaotic the chai was.
Acha tukunywe chai.
Diana alikuwa hapa, mimi nilikuwa super moderator, Peter Kioi alipanda, ilikuwa mweche.
Haya.
Na tukupatie recap, itabidi tulipe. Juu tumechoka.
Hey. Watu wangu vile niliwakalisha mpaka nikalala, sasa tena mnaniruka.
Nani alikuambia ulale? Sisi tumelala. Nani? Sisi tumelala.
Oi. Sasa unaona sasa nisiende kazi na umesikia sina kazi na sina gari, sina tafuta pesa ya kununua gari jameni.
Nilikuwa nafunga jicho.
Uko na nyumba? Si hata hauna nyumba.
Ah, sina lala kwa bridge, mi gari ndio ya maana, wachana na nyumba mtu wangu.
Welcome, mimi nalalanga bano. Karibu.
Sasa mnataka kanyumba kangu ka low income pia kaende kama vile Tesla ilienda jameni. Monistiri.
Hapo sasa.
Hapa mtu alikuwa anajaribu kufunga, unajaribu kufunga jicho unasikia "Ah!" Unaamka.
Mi nakwambia hii simu ilikuwa karibu na mimi, niliweka tu hapo na nikaweka kwa charge nikalala.
Na huku unasikia hizi kelele tumepiga hapa.
Nilikuwa nasikia lakini usingizi nikubali niamke.
Umbea leo ilikuwa tamu. Sijai enjoy umbea lakini haikuwa toxic until Diana na Frida wakaanza, but it was a good umbea. Yaani ile umbea napenda.
Imeharibika, imeharibika after Diana ameitwa mother.
Umeharibikia hapo. We, aliona utanijua unijui wewe, utajua ujui.
We, ah ah.
But the tea was nice, ni chai ya kuchekacheka, umbea, kufunguka, hakukuwa na matusi, manini. It was nice, man. We should do it oftenly. I enjoyed it.
Hey, kuna time tulikuwa tumekaukiwa, kulikuwa kuna chai. Ngoja nasikia kulia.
Haya, tulitafuta hiyo chai mpaka tukaipata. Sisi ni kina nani?
Why?
Tumezunguka na machai. Unajua tumezunguka TikTok tukitafuta machai.
Alafu kwanza mtu akikuja huko comment section tukiwauliza kuna chai, ai huko nje kumekauka, nasema shit.
Shit. Wengine wakuja wakatuprank chai za uongo, tukaenda kutafuta.
Oh, Michael has balloons. Thank you.
Yeah, the tea was awesome, Mercy. It was awesome.
Sasa chai imepelekwa kwa JB.
I think JB amesema, nilikwambia uzum JB alikuwa ameita Queen Frida. JB alikuwa anataka kupanda hapa but Diana akakataa.
Lakini wacha nikwambie kitu. Queen Frida hiyo kesi yake after kusoma hizo messages as much as as much as nakimbishanga Diana, kuna venye Queen Frida alijichomea.
She's the lover.
Atakoma.
Yeah.
Diana hapo naye alikuwa 100% ukweli, truthful. 100%. Nilicheck mpaka ma screenshot za pesa zenye alituma kwa huyo lawyer, anchezea. Shakuwa mbea pia mimi.
Na si wanang'ang'ana lawyer ya kulipwa. Ai.
Alilipwa, si amepigia mpaka lawyer, lawyer akasema alilipwa.
Lawyer amesema atakimbisha nani for defamation.
Cookie.
Ndio anamharibia business yake.
Cookie, I thank God. Umeacha kuchoma choma chai kama inaiva.
Bravo wangu ameenda wapi?
Wewe wange unachoma chai wewe.
Bravo ako ndani ya sufuria.
Tetu hata ndo kichomi mkubwa, hebu niache. Nyani aoni kundule. Hebu niache. Wewe upeange watu time wasikize. Rimimi hata naweza kuwa maybe naongea point nifunge mdomo.
Hata ujuangi kitu yoyote, unakujanga kutu kuchoma na vitu ujui, zero watu wanaongea.
Tusianzane tafadhali. Please. Wacha heshima yetu yenye tuko nayo ikae tu hapo tafadhali.
Sawa sawa, twende nalo. Hebu tuleteni chai au nilete chai kwa sababu machai ni nyingi sana. Hata saizi niko kwa simu kama nne naangalia mavitu.
Maana sasa hivi ushakuwa malebo, hebu zunguka ututafutie chai.
Nyamaza. Saizi hata kwanza naangalia simu kama nne. Uko tu hapo wewe, unajua wewe nimeconcentrate tu hapa. Niko kwa simu nne.
Kate, tuzumie kwa JB.
Zoom uko kwa JB mpenzi.
Watu mko na simu mbili mnakataa kutuzumia.
Keta ameenda kujizumia.
Mimi nakuja kona
Yours truly kwani nafanya nini kipenzi? Si utuzumie chai.
moja. Huyo yuko kwa gari sijui anaenda wapi.
Si naweza zoom aweke hapo kando tukisikizanga.
No, I think US alikuwa anaenda hosi.
No, ametoka Hosi na
Alikuwa ametoka.
Oh, alishatoka.
alitoka home pia ama anaenda job.
Ai, job tena tumempia tumemfanyisha kazi mpaka sijui saa 5 alikuwa kazi. Akatoka.
Na basi hayuko job. Sijui ameenda wapi.
Ako home.
Si ana drive umesema?
Oh yeah. Alikuwa kwa gari. But alikuwa nyumbani.
Alikuwa kwa nyumba alienda Hosi akatoka Hosi akarudi kwa nyumba. Akaenda sijui kwa pool akarudi. Imagine watu wameenda hadi swimming pool, si tuko hapa Umbro.
JB mgani? Kiparangoto hata yuko na au ni JB mgani?
Kiparangoto.
Hapana, yuko kwake, ako sijui kwa nani. Sijui hiyo live sijui ni ya nani.
Simu niambie. Mimi hata sijai follow hata suto zangu I don't even follow JB.
Comment section JB ako wapi?
Angalia mahali kichwa kubwa yuko utapata JB hapo.
Natafuta JB.
Hata ni sijai mfollow, that's why I cannot even see her. She's not my cup of tea.
Wameenda kutetea nini Frida huko na kina Bigi.
Wapi? Suto, usiniambie ni kwa nani?
Sau acha jokes.
Me, I don't even follow those kind of people kama JB Kiparangoto.
Hebu tafuta Bigi, tafuta Bigi moto.
Oh, okay. Mbili hata dunia yuko live.
Leo ni leo.
Hakuna mahali naona.
Hawako live.
Hakuna mahali naona.
Wanasema ati live ya T9 chomoa. Huo ndo 9. T9 chomoa ndo
Ah,
Oh
nani?
nimesema kwa nani?
yeah. Yeah.
Ako live ya T9 sijui chomi. What is this?
Chomoa, huo ni nani huo T9 chomoa?
Si ni hizo majina kina JB wanajiita.
Sasa mnataka kusikiza huko?
Veterans wenye wameserve kwa military ndio wanakuwa homeless. Hapa US you miss two paychecks uko unaishi nje. Sasa mwenyewe alievictiwa hapa, mbona asemage story yake? Nyinyi believe Diana at your own risk. Diana is a pathetic liar. Somebody who lies about with hizi miaka zote ameshinda akisema ati sijui hizi niko na list ya wasichana, ana mention names, alete hata evidence moja. Nimesema JB, one evidence akuja lete.
Ah, huko ni kwa JB eh?
Amedanganya msichana wenyewe, msichana wenyewe akatoka hapa kwangu kulikuwa alikuwa kwa bedroom anazungusha matako vile anataka, anatembea kwa hiyo nyumba uchi akinyamba nyamba.
Ah, sijui ni. No, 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 no.
Pesh alipofika kule kwa Steve Nice akamchocha, oh, toka kwa Steve Nice atakuja akuharibie jina vile amekulisha. Pesh naye ni wazimu mjinga, anadanganywa kama fala. Si alienda shelter na saa hizo shelter zilishinda, shelter zinakaa kama sijui wapi. Si alikuja hapa kunipigia story tukicheka hiyo story afterwards hapa. Hii story ya Frida, yeye mwenyewe akachocha Frida akamwambia, akakuja kusema vile Big Daddy asha sijui nishanyonga na Frida, nimeambia Frida achane na kesi. Kumbe ni yeye alikataa kulipa lawyer.
Na nalipa lawyer, anatoa pesa wapi ya kulipa lawyer?
Kuja ku accuse Frida baadaye.
Alikuja kumaccuse. Si Frida saizi alikuwa na mention yake kwa list.
Aligeukia tena victim wa violence, akaanza kumaccuse ashanyonga ndio kwa haki that woman.
Mimi, if there's somebody that I don't even get mad over her remarks these days, ni Diana Rose. Because first of all, Diana is a pathetic liar. Na mpaka kama kuna mtu Diana angekuwa na anataka anipasuie kesi ni Pesh, ile time Pesh alikuwa hapa. Akadanganya Pesh. Pesh kwenda kule kwa shelter akaona vile maisha ni ngumu huko hakuwezi kalika. Mimi mwenyewe nikamwambia Boni, rafiki ya Pesh, nikamwambia Pesh, there's nothing here to pursue.
Hebu mtu aniweke big screen. Mtu aniweke big screen.
Uta waste time yako hapa, rudi kwa watoto wako. Ulikuwa na schedule US imeisha. I bet on you.
Naonanga Bigi, unajua, acha nikwambie, kuna saa zingine mtu anakuwaga na hasira when you want something na uipati, unakuwa na hasira.
Guys, hebu ngoja nikate hii maneno
Mbona muona ni kama hii hatred yako yenye ako nayo towards you inakuwaga ashai ni kama alikutakaga ukamkataa.
I mean, tell me, like JB, mimi unajua kwanza mimi hujiuliza nini? Unajua watu wengi sana, most people don't even know the tale of this story. Story yangu na Diana itaanzia hapa TikTok. Hajaanza kunitafuta maneno hapa TikTok.
Tafuta huyo kakunye umudinye atulie Bigi. Ah.
Hii story imeanza way back on Facebook. Facebook nikikosana na Mama Eric akiniambia vile Diana alikuwa na wale wa mama wa powerful, wale wa mama wa kwitu wakina Lily Richard akisema vile mimi nafaa kuripotiwa juu US ni yake na yeye ndiye anafanya kwa USIS, yeye anajua kila kitu. Mimi Facebook, guys, I'm talking from 2019, 2018.
Huyo ni nani anaongea?
Hii story imeanza saa hizi. Unajua wengine tunaonaga mkiandika huko sijui right, right, right.
Huyu ng'ombe.
Hamjuangi beef yangu na Diana ilianzia. Diana tumevutana from Facebook with the same sentiment. Uongo zenye hazina backbones, uongo zenye haezi back up, uongo zenye hawezi support. I swear to my motherfucking grave. Ulizeni wakina Mama Eric, huyu Lodge. Diana alianza kuniokota kule Facebook akiambia wanawake vile watanideport. Yeye na wakina Lily Richards na ule sister hao walikuwa very powerful huko kwetu, wanaitwa Jina Yeko.
Hawatakagi kumsikia hao mama. Kwa nini?
Ghafla
Mbona wote walimgeuka? Nasikia alifukuzwa huko.
Iza, ghafla Hao pia walikula pesa, wakina Jina na pia walikula pesa. Unakumbuka hiyo time walidanganya mama sijui achange pesa wananunua mortgages sijui nyumba wapi. Walikula pesa za watu pia, kwetu ilisambaratika. Siulizwa mama mwenye anajua hizo story za kwetu hapa.
But still they don't get along. Sinaonanga Lily hapa venye wanapelekana.
Na si ndio? Lily siku hizi na alirudi akarealize alikuwa anaingizwa box. Hao ni walikuwa pale huko TikTok walikuwa na huko Facebook walikuwa na sauti. Wakiongea hivi wakikohoa unashtuka. Wakakuja wakaibia na wenyewe kwa wenyewe after pesa kuchangwa. Siku hizi naona huko TikTok wanakaa viroboto. Very useless women. But wako na mdomo hapa kushinda kila mtu. Believe Diana Rose at your own risk.
Guy, huyu hataki wa mama wa kwetu wamkujie.
Na mimi I believe you, Frida.
She's not ready.
First of all, Diana does not have finances to support anybody.
He's not ready.
Atakuja kudanganya kuchoche vile atalipa atafanya hata 100 mtu anakupa $300 nani mimi anakopaka pesa kubwa kubwa.
ndio hii evidence ya lawyer guys. Nilichukua screenshot.
Alikopa $300 hapa hata anakupa $300 atakuja sustain kuambia
Lakini Cookies umekuwa mdaku. Kai, hii udaku itakuua.
Kwa Screenshot ya lawyer guys, ndo hii evidence kwa karatasi.
And now we listen now.
chukua microphone.
Me, I don't blame anyone who believes that woman because unajua anakuwaga na sauti kama saba. Anakuwaga na sauti ya violence, anakuwaga na ya kukuwa manipulative, anakuwaga na ya kukon, anakuwaga na ujue akifikia mahali unacheza na mtu mwenye amefake mimba hapa Bigi. Ana fake mimba, si tunafikiria ni content, kumbe watu wengine washa believe juu ameingia akawaambia mimba yake haina nini inaitwaje heater
Huyu anaongea nini na pia yeye alikuwa na anambelieve. JB should be the last person kutuambia vitu hapa.
Believe for one year plus.
na ni mmoja mara achezi nitumie 300 sijui huyu si alikopaka mabeste wangu wote na akakataa kurudisha, kama Kemisi alikataa kumrudishia, eh?
Si alikuwa anacharaza watu akisupport huyo.
Wait, ati payment ni 20.
Mwingine mwenye alikon pesa ya chama si ni Ela, na ni mtu alikuwa anashinda, hata yeye ashaimkopa pesa, ni venye Ela hakumpatia, eh? Hiyo ndio inakuwaga kazi yake.
Mimi nakwambia
Huyo ndio mtu unategemea kuja kulipia lawyer, ati she will take care of you. Ulifanya poa kurudi hapa TikTok mapema, uendelee na maisha yako because na guys, mtu yeyote mwenye atakuwa na issue hapa yenye atataka asaidiwe.
YTK, YTK, Kate, Kate, hebu mute, Kate, Kate mute, Kate mute. Kate mute kidogo. Kuna uongo fulani hapa, I think Diana ametudanganya guys. Kuna mtu amesema mbona hiyo payment ni ya 2023 and it's true.
Si ndo naona kuanzia 2023 mpaka 2024.
Hello.
Na kupigwa nani alipigwa 2025, si ndio?
Wallahi payment ya 2023. Eh, 2025 around March.
Napo sasa tuna
Ala,
20,
you see
Tuende nalo, muite hapa tumcharaze.
Around March, around March 2025.
2023, 2023, 2023. Kwani nyinyi na nyinyi hamjui kuangalia?
Anika hiyo kesho, anika kesho.
Imagine.
Wewe na Lady Monique usitusumbue juu sisi hatujalala, macho yetu haioni vizuri.
So the newest iko 24.
Kesi ni ya 2025, lakini hizi receipts ni za 2023 na wao
Okay, nasikia amepeana ati payment evidence na kuna mtu anasema the case was for 2025 and Diana showed the screenshot for payment for
Aliwadanganya.
walitudanganya walai.
2024. Mimi hakuna kitu Diana ashainitumia.
Hebu muite hapa,
Na si ndio hiyo, si ndio nakwambia she's trying, she will try to twist this thing.
We, endeni mwite Queen Frida.
muiteni Queen Frida.
Frida, she will bully you.
Iteni Queen kuna mtu alichukua screenshot za zile messages.
Ataonyeshana kitu kidogo, watu watabelieve. I'm telling you the truth.
Sikuchukua screenshot za message.
Sikupiga mimi, unajua nilikuwa busy.
Believe.
Sikuchukua screenshot za nilichukua hii peke yake.
That's how she does. Sahii ako na strength ya venye atanini people against
Hii ndio baya kukunywa chai saa ile unasikia usingizi.
And that is why when she saw me, she became so uncomfortable.
Walai, sikuchukua za ndio tunge compare dates, tunge compare dates na hizo chat.
I wasn't intending kwenda pale.
Aki Diana.
I wasn't intending kwenda pale. I was just there to no, more like to show her that
Ui, Queen Frida to apologize.
Guys, iteni Queen
I'm
Iteni Queen
Frida.
na unajua naijua.
Frida.
Nitieni Queen Frida. Nitieni.
Mwambie we are sorry.
Felisi tena ukunie kwa hiyo show takataka.
Mwambie baby,
Uko kwa block list kitambo.
Umechezwa.
Hakuna mtu mwenye yuko kwa block list ananijua
mwambie lawyer
Natoa
hapa.
ameamka.
evidence pole pole. Unaona kama hii nilikuwa na complain. Hii nilikuwa na complain, sijui kama utaona.
Umechezwa.
Mtu aniweke Frida hapa juu. Moderator, niweke Frida hapa juu please.
Hii ni moja nikicomplain.
Ngojea kidogo, ngojea kidogo. Umweke big screen yenyewe.
I feel bad for her.
Okay, sawa. Remove, move that number.
We Kuki, hiyo badness utaacha, feelings tutapeleka kwa villagers wetu.
Move the number. Eh, sawa.
Sisi tuko busy enjoying the tea. Ikuje
Hii ni moja
Ilikuwa like 20 minutes ago kwa
like we care.
nilifika like
Aya, hebu nini? Hebu soma.
KD nilifika like 20 minutes ago, doc hajafika and mtu wa Uber ana complain I'm taking too long, he wants to pick another ride. Nikampigia, nikampigia, nikampigia na hii amekana, na hii amekana. Imagine.
Haki ya Mungu. Na hiyo ni 1500 ulikuna nini? That is $10 ndio ulikuwa unataka kutoka kwake.
Hiyo ni mimi nililipa,
Alafu niambie bado ukae kwa nyumba ungoja akulishe na mtoto wako. You did a good thing kurudi TikTok bana.
ni mimi nililipa. Diana alinihangaisha. Wacha tu nita collect evidence zenye tu niko nazo tukiongea
Eh, Diana umetudanganya hata wewe ya.
Ebu msiarie live akuja hapa.
na yeye muone. I'm not lying.
Diana, mbona umetudanganya?
Hivyo ndivyo na unajua guys,
Kate mute.
Inamaanisha
mimi mnajua mimi na Maggie Thatcher, we are not friends. King Master, one minute.
Kate,
Kate mute kiasi.
ebu mute tupepete sasa arudi hapa. Wewe Diana unatudanganya juu umeona tumechoka.
Guys, endeni mwambie Queen Frida tunamuita and tuko na evidence Diana alidanganya. Endeni mtype huko. Endeni mseme tuko na evidence Diana alidanganya, Queen Frida arudi.
Kaambie Manio, Frida, we are sorry.
Aki
Queen Frida hakudanganya KP.
baby,
Angalia hizi
Alifanyiwa na
Sasa hata mkisema mute na itakuwa kwa recording.
malipo za lawyer ni za 2023.
1000 ile tu yenye alipeana hivi wakati babake alikufa.
Mnasema mute ya nini sasa?
Ya sijui ni transport.
Simwache tusikie.
Na ndio hivyo. Hakuipeana hata shilingi moja, hata imagine kukula pesa yenye umekusanya ya baba ya mtu mwenye anaenda kuzikwa. Kuikula tu hivi jicho kavu.
Screenshot ni za 2023.
Mwaka hakukataa ati hakuwa nazo. Watu walikuwa wanaambia nani walitumanga contribution yao kwa Diana, walikuwa wanaambia Maggie. Hakukataa, she kept on saying atampatia, atampatia, atampatia. Guys, she gave Maggie 5000. Maggie was her best friend. Na ndio hivyo na ndio hivyo. Pesa ingine yote alikusanya hakuimpea hata shilingi. Even one bob hakuimpea. Hakuimpea. Huyo ndiye mtu mwenye unangoja ati akuje kulisha na mtoto wako. Ulifanya poa kurudi hapa TikTok. A lot of people good, watu wengi kama mjadili na Diana huwezi nini.
Mutasema mute na itakuwa kwa recording na tutasikiza yote kesho tena.
Juni, yani ni muongo jicho kavu.
So why we don't have to mute.
Yule udanganya with a straight face.
So shut up.
Haya, ndio hizo evidence zingine zinakuja. Kwa hivyo umeona hapa akiombwa $10, Diana hakushika simu.
Hii ni ingine, hii ni ingine,
unajua nini?
hii ni ingine nikimwambia, unajua Tasha alikuwa na
Mnasikia?
Let's listen, you shut up. Let's hear.
zetu kwa sababu Diana mpei pesa.
Sema tu.
Si ninakuambia kitu na wewe Kate.
Ati waiti nini?
Ninasema aje? No wonder wakati nilisema JB, hata wewe ukitaka kupanda request me super moderator, Diana akakataa juu alijua JB atakuja kumwanika.
Panda. Sasa mimi nilisema akuje apande, akasema JB akipanda anashuka.
Si ulinisikia nikisema nilisikia nikisema JB apande.
Yeah, alisema hawezi share platform moja.
Alisema JB akipanda anashuka.
She knew why.
What?
Anyway, Tuendelee kusikiza, mimi nimechoka na ninaelekea hospitali na nataka mpigane leo mpaka nieleweke.
Umedanganywa. Tuendelee. Haya, Zuma wetu.
Zuma alikuwa ajua amemutiwa. Kate unmute.
Lakini nyinyi mnanyanyasa Frida.
Kapanda kwa platform ya Diana.
Mm?
Mlikuwa mnaacha Diana mnyanyase na moderator.
Frida.
Ati?
Tasha alikuja akapanda kwa platform ya Diana, but hakuwa na cooperate na wewe.
Eh? Ah, Diana alimpigia, Diana alimute. Diana alimute alafu akapigia Tasha kidogo kidogo, Tasha akakuja akakuwa against everything.
Mnashinda mkimute, lakini zote mtasikia kesho kwa nini kwa bloggers. Ni ujinga.
Akakuwa side ya Diana, mimi nikashtuka.
Listen here.
Na hapa unaona vizuri sana Tasha alikuwa anatulenga, hataki hizo story.
We
Naambia Diana, Diana, Tasha is not picking up my calls. Anaambia chill kidogo nimpigie. Tunabembeleza Tasha na Tasha hataki story juu hajapewa do.
We
The thing is, maybe Diana alikuwa hapo for business na huyo lawyer wake. Those people are on there for business. Hao wanafanya biashara. Hao wanakulia pamoja.
In fact nimeona kwa nini Frida amesema anashuku kama huyo ni lawyer.
Yeah. Ni biashara.
Because of even that behavior, ati anaweza enda mwenyako anamlipa, wanasimama na yeye tena anakuwa against client wake. Like seriously?
JB, unaweza sijui kama Abi anaweza testify against Diana juu hata Abi nilikuwa naongea na yeye hiyo story ya Diana hiyo time ya hiyo kesi. Sasa sijui kama anaweza.
Abigail.
Abigail, yeah, Abigail.
Abi hawezi.
Hebu muulize.
Abigail hawezi, kuna wako na siri deep.
Hebu
Yule hawezi kuja kuongea hapa.
Oh.
Some of them nazijua juu Diana alikuwa ananiambia. Diana aliniambianga alitumianga hiyo wacha niseme.
Jua Abi
Ati alitumianga Abigail pesa aende kushika Karembo, Abigail akaenda akatafuta karau mwenye alikuwa anamdinya, wakaenda wakakunywa, hiyo story ikaisha. Yule hawezi, kwa sababu wale watamwaga chai vibaya sana.
Abigail hata alikuwa ananitumianga pesa.
Yule watanini watapelekana hapa, alafu vitu nyingi nyingi zitaanza kutoka. So wale
Oh, Abigail alishanitumia do ndo nimalizane na hiyo story ya huyo madam alikuwa amenishika kwa huko police station, huyo Uber driver. So kama naweza ongea naweza.
Abigail akaambia Abigail akutumie do.
Abigail akanitumia 2K na mimi nililipa huyo nani 3000 huyo Uber driver.
Wacha nishare kwa Abdi.
Evidence zote pia mimi nitaleta kwa sababu pia nilishaiongea na Abi, so naweza leta pia nikipata.
Abi alikwambia nini juu ya hiyo yenye ulikuwa unasema nini kama anaweza kubali kuongea?
Nimeshare kwa Abdi.
Kinaenda kukulamba, heri uongee kama uko na evidence.
Gani?
Sema Abi kama anaweza testify about what exactly.
Kama Abi anaweza ongea. If she can, that is, but Abi alinitumianga do. Juu Diana ndo alikuwa na alimwambia, na hiyo ni after tumekaa huyo
Ebu Kuki, ebu weka hiyo screenshot tena.
Kuki ameangushwa.
madam ametoka anasikia sijui kunimeza juu ya hiyo do ya Uber. Abi ndo akanitumianga tu G's. Na niko na hata hiyo message ya hiyo 2 G's, acha nitafute.
Abi walifanyanga vituko na yeye sana, so Abi haizi ongea hiyo nayo msahau. Anajua akimexpose kitu moja hivi, yule mwingine atamuexpose zingine. Alisemanga pesa ya Karemba alienda akakomboa lodging na Karau, wakanini wakamalizana, aya, akakula pesa, hiyo story ikaisha. But ukiuliza Abi akiamua kuongea, labda hata ikuwa pesa ya maana yenye alimtumia, labda ni elfu maybe 5. So Abi ni mtu wake, walikaga pamoja, na najua ukiwa na Diana na ye kama beste, kuna vitu nyingi sana mnafanyanga pamoja. Tunulize, si tulipanganga vitu nyingi pamoja, so you can imagine. Wanaweza kuwa si mabeste na Abi, lakini hayuko ready kuongea anything about Abi, na Abi hayuko ready because kuna vitu zitatokea za aibu, maybe za uganga uganga, kama venye aliexposiwa last time. Si aligeukaga wale watu wote wenye alikuwa anatuma kwa wamwendee kwa waganga, si aligeuka, wageuka wote.
Hebu ona hadi Abi akisema yeye ndo amelipa huyo lawyer. Abi, nisamehe, but acha nionyeshe tu hii moja cause Diana anafanya watu wananitroll. Ona hii moja. Abi akiniambia ndo amelipa lawyer. Wait.
Nani Dudukwe jua uongee, hebu patia Kuki kindly, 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 baby girl.
Unasikia? Unasikika you are free.
Patia Kuki space, anataka kupanda.
Ah, Kuki ameenda.
Hata tena ameshuka. By the way, kuna mtu ameshuka.
Thank you. Ah, okay, sawa. Haya ndio hiyo evidence ingine. Hebu leta, wanaenda kukukanyaga, say the truth. She's going to twist everything against you.
Mi naombeni JB mambo and everybody. Now nimekuja hapa kusema Diana she lied, ametuonyesha receipts sijui za 2023, 2024.
Poa.
Ngojeni niwaonyeshe hiyo receipt niende zangu. Frida, we are sorry.
Thank you, Kuki.
Of course you are my buddy. Lazima tuangalie.
Mumenifukuza kwa hiyo live yenu.
No, alikuwa hataki upande sana, ningefanyaje? And it's not my life, I don't have a right to speak. Anyway, nimekuja hapa kukuonyesha. Let me search. Wapi nini?
Kuki, asante.
Kwa kukuja na ukweli. Diana anatakaga hivyo. Unamshika, hebu mweke juu. Hebu mweke juu.
Niwekeni big
Host mnini? Oh, okay. Mpandishe, hebu mweke hapo kwa Frida, alafu Frida tutaangalia hiyo ya nani ya hiyo ya Abi. Sorry.
Aya, hii ndo receipt Diana amekuja na akatuonyesha akasema ndo receipt alilipa nayo lawyer.
Ngoja ngoja uweke juu kwanza Kuki.
Okay.
Hii ako mahali ana edit vitu.
Aya, iko sawa?
Yeah, iko sawa, iko sawa.
Big Daddy usini gift umbwa hii.
That is 2023.
Bado tunakusikia tuna beef.
Hiyo ni 2023.
That is 2023, 2024 na hizi ndo receipt ametuonyesha. Akasema amelipa lawyer. So mi nimekuja tu kusema
Eh,
Woman.
Queen Frida wangu.
nimeiona, nimeona.
Huyu anataka apatikane hivyo sasa. Hebu iweka hapo kidogo, tuchukue ma screenshot jamani, wenye wanachukua.
Mute Kate. Kate, unmute.
Sasa mnatuzimia Zuma wetu microphone wa nini? We kimeturamba leo. Udaku tutawacha.
Kate, hebu unmute.
Wait, kwani kumeendaje? Aki ushaipitwa na live kwa live yako. Yo,
Utakoma.
yours truly hapa hapa. Oh, okay.
Ah, sasa Kate ameenda wapi na ndio Zuma wetu?
Kimeturamba. Yo,
Acha nicheke.
We, Mungu ni Mungu.
nimemshia Diana.
Na tuko tujiangalia date, si ni wajinga.
Sasa jibu.
Kimbelembele ya chai, mtaonaje date na kimbelembele ya chai?
Nakwambia.
Hiyo ndio inaitwaga mnauzia bundi.
Tuko tunaangalia tu pesa zimetumwa.
Time hiyo incident ili happen, time mlikuwa mna communicate na lawyer. When was it?
Oh, sawa. Acha nione.
Yeah. Kuongea nayo ndio watu tukue busy eh. Hey, Jesus.
The last day tuliongea naye ni 14th April 2025.
Okay, na itakuwa basi ni kweli juu hizo conversations za lawyer ni kweli juu I think like conversation yenye ni ilikuwa macho yangu ilikuwa around March somewhere there. So maybe the messages are true. But hii receipt amelipa is a lie, so akulipia Queen Frida. Hiyo ndio kitu tumekuja kuambia.
Story ya kulipa ni uongo, Kuki, na ndo maana kesi ikasambaratika juu huyo lawyer aliacha kucooperate.
Ndio hiyo nani anataka kuleta evidence Kuki, ndio nani anataka kuleta evidence Abigail akimwambia yeye ndiye alilipaga lawyer whatever small yenye alimpea.
Sasa nataka muone messages zangu na Abigail.
Hebu tunini hapo, tuweke hiyo evidence ya Abi, tuweke hiyo evidence ya Abigail.
Nataka muone kila kitu, hata everything yenye niliongea na Abi.
Queen Frida, nimewaambia any case anashika anaichukuaga mboka. Hiyo ni mboka na content. Pandisha hiyo message juu. At least hiyo nini tushajua hakulipa lawyer. Hizo ni vitu ameedit kama kawaida.
Hiyo message ni refu, si mtu atusomee.
Some, baby girl. Uiweke tu hapo lakini usome.
Unye for your own risk. Tusome Frida, you are muted.
Ah, sorry, sorry, sorry. Morning, Abi.
Frida, unmute usome.
Morning, Abi. Ever since this whole drama, I haven't hustled for money. Nimetumia savings zangu kwa hii kesi. Na right now nobody wants to associate themselves with me juu ya hizi drama. I'm supposed to leave my child with someone na lazima nimlipe plus food nitawaachia. Alafu na fare ya kwenda court. Kindly tell Diana it's Frida. Diana hiyo time hakuwa ananiongelesha, hakuwa na reply text zangu, hakuwa anachukua calls, ndo nika text Abigail. Ndo Abigail akaniambia, "Hi, text D." Nikamwambia, "She said I should tell you if I need something. But it's okay, acha nimwambie." Akasema, "Kindly text D please. You could have told me yesterday." Aya, nikamwambia, "My bad, nimekuambia lakini." Akasema, "Sawa. Inafaa ukuwe court by what time?" Akaniuliza. Nikamwambia saa 4. Akasema, "Ushaongea na D?" Nikamwambia yeah. Akaniambia nikuongeleshe. So Abi hakuongeanga, akaongea date 18, akaniambia, "Hi, mbona haujipendi wewe msichana? Sasa unafanya nini hapo kwa Bigi?" Nikamwambia Bigi ni beshte yangu, I've been there ever since. Sielewi mbona unasema hivi. Hata before unijue nimeishi kupanda hapo kwa live ya Big Daddy, that is. Akasema vile huyo Jennifer amekuwa hapo akikutusi ndio imeniudhi, but it's okay. Haya, sasa akakuja akicheka. Hii ni time yenye sijui alikuwa amekorofishana na D ama hii 20th July. Nikamuuliza ni nini, akaniambia nabambika tu. Anyway, I hope you are fine. Nikamwambia I'm fine. Na nikamwambia imagine the next time she addresses me with lies, aki nitafunguka juu I have evidences za conversations zangu na lawyer plus M-Pesa messages. Akasema I think ni mimi nililipa huyo lawyer. Hivyo ndo aliniambia. Nikamwambia yes. Akaniuliza mimi nilitoka kwake, akaniambia alitoka kwa D. Nikamuuliza unaweza, akaniuliza unaweza kumbuka ilikuwa how much? Ndo akareply hiyo ya imagine the next time, akasema yeah, chill tu, haina haja cause I know the truth. Hivyo ndo alisema Abigail. Aya, and one of alimaanisha one of these days, if you need me just call, I have M-Pesa messages. Night poa. Hivyo. So ni Abigail ndo alilipa.
So, nimeona amesema I guess 25 to 30.
Ah, ni mimi aliniuliza unaweza kumbuka ilikuwa how much? Alisema I think ni mimi nililipa huyo lawyer. Nikamwambia yes, juu nienda alimlipanga. Akaniuliza unaweza kumbuka ilikuwa how much? Ndo nikamwambia I guess ni 25 to 30,000 hapa. But lawyer hakuwa anataka.
Hiyo ndio lawyer alilipwa.
Nikamwambia I think hii ilikuwa before your lawyer complain kuhusu payment. Hivyo sasa juu D alikuwa ameniambia amelipa lawyer 30,000 hii kesi ikianza na bado anaendelea kufanya another payment. Ndo nikamwambia I guess alimlipa 25 ama 30,000. Hivyo. So Abi aliconfirm hapa akasema yeye ndo alilipa lawyer.
Hey.
Kwani Kapunya ananga pesa, guys?
Yaani kuna time Kapunya iko na pesa hambo.
We, cheza na mtu anatumiwaga mpaka groceries akiambia watu watoto hawageuki kwa tumbo. We,
Mchangie guys.
We,
Mambo ni mengi.
Shida ya Abi haongei.
Frida, Frida,
Kwani ni nini mlifanya jukuu naye amjai?
Tusiekeleane mambo.
Frida,
Unajua nishaiona Abi atakagi hata akidragiwa atakagi kunini kucomment anything. Anajua yule atakuja na marecordings.
Frida. Yeye kukuja kusema ya kwamba wewe uli withdraw kesi ilikuwa uongo. Juu alikuja akasema wewe ulisikizana na watu wenye ulikuwa umeshtaki wakakupatia 8,000 alafu kesi ikatupwa. Niko na hiyo rekodi.
Sasa watu wa gani TikTok depression? Mimi hakuna mtu nilisikizana na yeye. Mimi venye niliona hii kesi imeanza mambo mob, anashinda akicomplain mambo za payment sijui nini. Mimi nikamwambia juu hadi mimi on my side mimi nimeishiwa like wewe na Diana ananiambia nisiingie live, ai mimi nikamwambia hapana. Hapo ndo tulikosania. Hakuna mtu alinilipa. Niliachilia kesi juu ya pesa.
Sasa alikuwa amekwambia, ngojea hapo, alikuwa amekwambia uingie live uanze kuombaomba.
Hapana, alikuwa ananiambia nisiingie live hiyo time kukuwa na hiyo kesi. Sasa mimi nikamwambia Diana, mimi ni mtu wa tap tap wa magame na hiyo ndo inafanya nilipe rent na nilee mtoto. Ndo akaniambia don't worry, tuta take care of that. Hadi niko na message akiniambia don't worry, tuta take care of that. Nikamwambia sawa. Sasa mimi mwenye niliona it's all about lies. Mara Tasha hapatikani, achukui simu, wananizungusha, nimechoka. Mimi nikaachana na hiyo story. Na Tasha mwenyewe alinikola akaniambia IO wangu ako compromised. Kesi ni ngumu kwa sababu IO wangu ako compromised na Diana pia, na hakusema Diana, akasema na bado sijalipwa pesa zote, so hii kesi inakuwa ngumu kwangu. Hivyo ndo aliniambia. Ah, mi nikaona hii story imekuwa too much. Mi nikamtext nikamwambia mimi nistaki story ya hii kesi, mi nimeachana na story ya hii kesi, wachana na hizo story, wacha tu nirudi maisha yangu venye ilikuwa. Nikaachana na hiyo story.
Wakati ulienda kupimwa, Diana alisema ulienda ukapimwa akalipa pesa.
Ndio huyo Abigail anasema JB ni up. Ndio huyo Abigail anasema JP ni up.
Acha nikuulize maswali mbili tatu mimi nishuke. Wakati ulienda kupimwa, Diana alikupatia pesa ngapi ama alilipa kwa hospitali direct?
Aha.
Kama uko na clip tuchezee.
Eh, hiyo ya nini
Kama uko na hiyo clip akinini akisema hivyo tuchezee.
alinitumia, Siko sure hiyo.
Sasa huyu anasema ukweli. Unajua sasa hiyo kilipu ziko na uongo, wacha huyu aseme ukweli kwanza, ndio tunaweza cheza makilipu baadaye.
Sasa
Nauliza wakati ulienda OC, ni yeye ndiye alilipa pesa direct ukafanyiwa hizo test akakulipia na transport na nini na akakuweka mahali penye uko safe juu anasemanga mpaka victim wakuwe safe, ama alikuacha ukarudi kwa nyumba penye unakaa ukafanya vitu zako vile unafanya, lakini wakakulipia tu OC.
hapana, pesa za hosi sijui ilikuwa 3K ama ilikuwa ngapi, siwezi kumbuka, but ni namba ingine ilinitumia. Pia akasema kuna mtu atakutumia pesa ulipe hiyo story ya medical, na akanitumia na place ya hiyo story ya fare kwenda hadi Mbagathi. Diana aliniweka hapo one hour na huyo madamu akakasirika. Mimi ndo nilitoa pesa, alafu Abi akanitumia pesa baadaye after nishalipa mtu wa Uber juu alianza kuleta chaos na niko hospitali.
Ilikuwa pesa ngapi mtu wa Uber?
Nani Abigail?
2K ilikuwa inakuja 1550, but Diana alisema nitumue 2000, but mi nililipa 3000 kwa huyo mtu wa Uber.
Juu ya kugoja.
Eh, juu ya kungoja alikuwa ameleta shida hadi ananifuata.
Ulilipa mpaka nini waiting fee.
Sasa in short, JB nimemaliza, ninashukia mtu. In short, unasema hizi vitu zenye Diana anakujanga hapa anasema anasaidia victim, wewe hukusaidika na Diana, hakuna kitu yenye alikufanyia.
Kuna space TikTok depression.
Mimi TikTok depression, mimi nashukuru sana Diana alikuwa anataka kunisaidia, but alikuja kuniharibia kila kitu. Hakuna kitu alinisaidia nayo, aliharibu kila kitu. I swear.
Okay, mimi nimemaliza maswali yangu, acha nishukie wapi.
We?
Hadi uko juu.
Chungu, ya chungu sana kudanganya watu.
Sana kudanganya watu.
Niko hapa Oh, mambo
Badilika.
Shida na pigiwa pigiwa.
Abi. Haya, chukua mic.
Amepigiwa simu guys, muitapita pitu sihanga hizi.
Na msisahau pia Dia alisema ni mimi nilionga Frida a drop kesi. Hiyo pia iko kwa file.
Akaenda aka withdraw.
Akaenda ka withdraw. Ende mtafute clips pia.
Anapendanga kuharibia watu majina hivyo bila evidence.
JB, sasa habari zenu?
Poa sana.
Poa.
Nimekuwa mahali lakini niko busy busy napigiwa pigiwa simu. Nimekuja tu kuclarify hiyo story ya Queen Frida. Queen Frida, mara ya kwanza kumbuka nilikutumia 5000 na almost 5800.
Ya kesi ya kulipa
Ilikuwa ya kwanza, pesa ya kwanza transaction.
report.
Diana ndiye alituma hiyo pesa.
Yeah.
In fact, yeah, hata mtu alilipanga hiyo pesa alikuwa JB.
Medical report ya.
Zilikuwa zangu, Diana aliniambia nitoe pesa zangu nilipe, atanirudishia. JB ndiye alitumana hiyo pesa. JB, unaweza kumbuka ushainitumia 5K?
Mimi sikumbuki kama ni wewe nilitumia, lakini Diana immediately alishuka kwa hiyo live akasema anataka kumsaidia. The first call alinipigia akaniambia ameongea na lawyer wa kusaidia Queen Frida. Hata sikuwa najua ni wewe, namba ilikuwa yako Abi. Ameongea na lawyer wa nani wa Queen Frida na lawyer anataka 150,000.
Okay.
Nikamuuliza Diana juu nilishindwa, mbona mimi niingie kwa kesi yenye inanipea stress mimi mwenyewe. Juu mimi mwenyewe nilikuwa najua Diana nanga do.
Nikamwambia, we Diana, we mimi niko na responsibilities mob home, wacha na that came after yeye amesharusha ule DCI nilimpea do, akakataa kumpatia 15,000 alimpromise. Si mimi nikanini, nikajua mwanamke hapana, nikamwambia hapana, mimi sina do. Kama alikuwa anamaanisha nimkopeshe sijui, lakini alinikotia 150. Nikamwambia niko na 5000 hapa kwa M-Pesa, wacha nikutumie hiyo. Akaniambia sawa. Kwa hivyo alianza kesi bila yeye mwenyewe, bila hata shilingi yake. Thank you, tuendelee. Si nimekuambia ilikuwa mboka.
Wacha mtanipee tu time nijieleze juu napigiwa pigiwa masimu, niko na vitu naenda kuchukua huku nje. Yeah, so akaniambia nitumie Queen Frida 5800 na nilituma, baadaye wewe ndio ulinitumia hiyo 5K. So hata 800 bado nadaingi hadi wa leo, but it is nothing. Mara ya pili mimi ndo nilipatiwa pesa ya kupatiana lawyer wa Queen Frida. Pesa ya kwanza Diana alilipa, na kitu naweza sema alilipa ni vile niliongea na huyo lawyer. Nakumbuka hakuwa Mkenya, si Mkenya kitu kaa hiyo, juu Diana aliniambia niongee na yeye Kizungu. Mara ya pili nilitumia lawyer kama si 30,000 ni 25, but around 30K. If I remember very well it was 30,000. Na mara ya tatu nikatumia vile kenye Queen Frida alikuwa aende kwenda kwa kesi. Queen Frida alinitext kitu saa late late, by the way, hata nikaona text kitu saa 3, saa 4, akiniambia anataka mahali anaweza acha mtoto ili aende nini, aende hiyo kesi. Nikamwambia guy, na si ungesema jana? Sasa saa hii na kesi inafaa ukuwa umefika 9, itakuwa aje? Akaniambia ni vile hakuwa na mtu wa kuachia mtoto. Nikamwambia ungeniambia jana, mimi hata ningekutumia pesa mahali pa kuacha nini, kuacha mtoto, lakini si saa hii it's already late, na hata saa hizi Diana amelala. Alafu pia mimi Diana kwa ameniambia kuna pesa inafaa nikuongeze. Then Queen Frida akaniambia sasa nitafanya aje mtoto nini nini, sasa itabidi nisiende. Nikamwambia ai, Queen Frida uko sure ulikuwa unataka hii kesi kweli ama ni stories zingine? Hakuna mali ati mzungu lawyer anapewa 2K. Hakuna mali lawyer alipewa 2K. Nimesema 20, ilikuwa 20, nilikuwa nimesahau kama si 25. It's 30,000.
Tumeona evidence ingine fake yenye Kuki ameleta hapa. Tumeona Malio amepewa 2000.
Okay.
So nani?
Hivyo ndio kulienda.
Yeah.
Nikaambia Queen Frida na sasa hata sasa utaenda saa ngapi kesi na it's already. Nikamuuliza ama umelipwa na Peter utoe kesi. Hadi mimi nilipiga Queen Frida nikamuuliza. Juu mosi tulikuwa tunaongea kwa calls. Akaniambia hapana, ni vile sina mahali pa kuacha mtoto. Mimi nikapigia Diana nikamwambia Diana, mko serious na hii kesi kweli? Kama Queen Frida hajatoka atafika kwa koti saa ngapi na koti inafaa by saa 3 ako huko. Akaniambia kwani kuna nini? Nikamwambia anasema hana mahali pa kuacha mtoto, anataka pesa ya chakula ya mtoto na mahali pa kuacha mtoto. Nikasema mimi by the way niliboeka. As for me niliboeka, nikasema mtu at least ujipanga jioni, angeitisha hiyo pesa jioni anunue chakula ya mtoto hivyo then atoke mapema. Diana akaniambia ah, uko na pesa ngapi? Nikamwambia wewe ulikuwa unataka. Diana akaniambia mtumie 3K for the Uber. Nilitumia huyu 3K, Diana akanirudishianga.
Ah, 2K, si 3K babes, 2K my love.
Okay, Siwezi kumbuka. Anyway, nitaangalia. Mimi nitaangalia, niko na messages za M-Pesa kuanzia sijui mwaka gani, almost 4 years. So niko nayo, nitaangalia. But sasa kwenda mambo ya evidence, mimi nimekuja tu kuclarify hapo kwa story ya lawyer. Lawyer by the way alilipwa. Lawyer alilipwa almost
Evidence ya kulipa lawyer tusaidie please, Abi.
Mimi nilitumia lawyer pesa, uliza Queen Frida anajua. Nilituma pesa ya kwanza, ya kwanza Diana alituma, ya pili mimi ndo nililipa 30,000.
Tunataka kuona evidence mami.
Mimi
Tumeonyeshwa ni ya 2023 na zingine 2024.
JB, just give me time, nitatafuta hiyo message kwa M-Pesa zangu, messages ni mingi, niko nayo, siwezi kuwa sina. So nitakutumia. Nitaonesha, but si saa hii, niko busy. Lakini I will.
Kutoa hizo ma evidence zake ameedit ndio zinafanya Frida anakaa mwongo.
Mimi nitatuma yenye nilituma. For real nitatuma. Diana alituma, alinituma. Sitadanganya. Alafu kuna yenye alikuwa amelipa ya kwanza, so mimi lawyer nakumbuka tukimwacha alikuwa amepata almost 70,000 bila kudanganya. So sijui alipelekana aje ikakuwa vile ilienda.
Lawyer alinicall akasema hii kesi anachoka nayo kwa sababu watu wako compromised, like IO wangu ako compromised na Diana bado haja complete payment. Unaona?
Ulienda kotini mara ngapi Frida na lawyer?
Ati?
Mulienda kotini mara ngapi na lawyer?
Tulienda kotini ya kwanza ile tukijua Peter Kioi analetwa kotini, ile ya kuitika kesi mara moja. Alafu sasa venye aliona kesi haikukuwa huko, Peter Kioi jina yake haikukuwa, hakuna kesi kama hiyo ilikuwa imepelekwa huko chini. Ndo tukapigia IO, IO akasema kuna mazishi sijui nini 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 nini, ndo sasa lawyer akaanza kufeel huyu IO ako compromised. Ndo tukaenda sasa Makadara Court, yani the High Court, ndo watusaidie tupate akina IPOA. Ndo sasa tulienda mara mbili.
Mkienda the second time now.
Yeah, the second time.
So mlienda na lawyer, mlifuatana na lawyer mara ngapi?
Mbili.
O, mara mbili, na kama alikuwa amelipwa Abi over, o Abi ameshuka around 70,000. Huyo lawyer bado angeacha huyo amlipie nini pesa ya gari. Lawyer amelipwa pesa down payment 70,000, alafu analipiwa mpaka gari.
Hakuna down payment ya 70,000.
Na hakuna koti aliwahi fika hata moja.
That's a lie. Hey.
Ya Abi ungepanda hapa kama uko na evidence pia. Nimesema tu Abi atakagi, I don't know. Sijui ni nini nafanyanga nani huyu Abi anaogopaga Diana hivyo.
Haja clarify ile pesa alituma 30,000 ilikuwa deni alirudishiwa ama how did it go?
Hiyo kitu naye hajasema. Unaweza kutuambia pia Abi uko hapa chini.
Abi tuambie hapo chini kama uko busy.
Hiyo pesa yenye ulipeana, hiyo yenye umesema hujui kama ni 25 ama ni 30, lakini unaweza sahau amount kama hiyo bigi.
Ilikuwa ni deni urudishiwe.
Unaweza sahau kujua exactly ni pesa ngapi.
Abi Diana. Abi anataka kusanitize na kunini some
Wana nini hivyo ndio Diana aone wako side moja. There's a way Abi will behave around cases za Diana yenye sijaielewa.
Ni kama ameshikwa by the boobs ama tuseme ameshikwa na titties.
Unaona hivi
And there are a lot of things walifanyanga pamoja. Wewe hujui tukiwa pamoja alikuwa anapanga ku abduct nani Karembo, not Karembo, ule ndiye mwenye aliendaga Saudi anaitwa aje?
JB, JB, sielewi.
Akaniambia atachukuliwa Thursday.
Lakini JB, Winifrida amerudia hii maneno na ni kama ukweli.
JB,
Hii ni statement yenye alisema mara ya kwanza.
No, me I believe nani tulikuwaga naye. Unajua kuna vitu guys, hamwezi kana Diana mkose kupanga panga tu vitu hapo. Alafu anakuwaga na mdomo juu anajua watu wa rekodigi. Sharon ndiye alikuwa achukuliwe Thursday mpaka nikashindwa Thursday, Juma Karau ushika mtu Friday. Alikuwa achukuliwe Thursday na niambia ni kwa plot na niambia ameshapewa address na ule alikuwaga best yake pia alikuwaga anaitwa Sharon. Mnakumbuka? Alikuwa achukuliwa, alisema atatandikwa. Mwenye alikuwa disappear kabisa ni LJ Ombewa. Alisema Frida ataandikwa arudishwe Monday morning kama anaenda kuwekewa maji hosi. Nikamuuliza Diana, na wakiua kwa sababu ako US ajui kina nani wanaenda kumtandika hizo siku zote, na wakiua, akaniambia I don't care. Ombewa it was the same, na napenda siku ya Thursday. Hiyo Ombewa pia alikuwa achukuliwa na Thursday, na ndio ile pesa alikopaka ule best wake wa Iceland akamdanganya ilikuwa ya kwenda kulipa watu wa kwenda kutandika Ombewa, na ndio ile pesa hakuwairudisha. Yule akaogopa kusema pesa ilikuwa ya nini ile 70K, akaogopa kuja kusema pesa ilikuwa ya kwenda kuabduct Lady J, akasema ilikuwa ya lawyer, but anajua ukweli pesa ilikuwa ya kutandikisha nani Ombewa, alikuwa achukuliwa kwa nyumba mpaka akanitumianga manini za na alikuwa work na makarao wa Marog, mpaka akanitumia nini akiniambia venye amejam nao makarao. I think there's a screenshot somewhere akiniambia venye amejam nao makarao. Juu mimi nilikuwa nangojea breaking news, Ombewa has disappeared.
Nashindwa hizi za kuki,
Shida Diana, shida. Diana anataka kuhangaisha watu na shida hata pesa.
hizi za kuki ni za 2023, 2023 na 2024, but kesi yangu ilikuwa 2025.
Unajua alikoni yule mama 70,000 big ama hizi vitu anafanyanga hivi, anapanganga hizi vitu with an intention ya kukoni.
Nani receipt ametuonyesha? Ino receipt ametuonyesha.
25, 2023, 2024,
I know, ndo kwa maana nimejua amedanganya, ndo kwa maana nimekuja hapa na hii receipt. Unajua nilichukua screenshot wakati akiongea kwa tulikuwa na
Itakio ilikuwa ya lini Frida?
2025.
25.
Na si ni 2023 2024 tunaona hapa.
Hizi ni za 2024, 2023. Hapana,
Yes,
Lakini unaona venye huyu
2025.
ndo naambia amedanganya.
mwanamke ni mwongo.
Si ndo naambia amedanganya.
Guy. Sasa hivi ukienda kumuuliza kusema hiyo evidence yako ni ya mwaka fulani pale kwake utapewa block anyway ya mali yako. We ameniblock kwa Mistio for the people.
Nitakuwa block.
Yani ilikuwa ni 2025, sijui mbona ilikuwa naona ni 2024. Hata ndio kwa maana nikatulia nikasema
Acha niwapatie ingine. Kuna time pia ilifaa apotee na kichwa ya Kioi. Ni vile Dana ni vile ana pesa. Dana angekuwa amepotea na vichwa za watu hapa TikTok.
Unajua Diana ni sadist bigi, wanatamani sana kuua watu.
Dana alikuwa anataka kupotea na kitu picha ya kichwa ya Kioi.
Shida kitu mkosea ni nini? Kitu mkosea ni pesa. Pesa ndio mkosea. Diana angekuwa amezika wengi hapa, siwadanganyi. Yeye tu kimkosea, zile vitu yeye ukupangia tu ni kifo, kifo. Hizo ndio vitu zinakuwaka kwa kichwa yake.
Aki TikTok yo.
Hiyo time ya Kioi, acha niwaambie sasa, hata mimi niwaambie ombe. Ya Kioi time bado alikuwa tuna date na Okaro na alikuwa yeye na Okaro walikuwa wamekosana.
Nani, hebu nishukie Queen hapa hivyo chini, sawa?
Shida ni moja.
Okay, sawa.
Halo.
Hiyo time ya Kioi shida ilikuwa ni Okaro alikuwa best ya Kioi na Dana ni adui ya Kioi. Hapo ndio alidiffer by the way. Otherwise Kioi ilifaa apatikane mahali akifloat kwa river.
Kisitoe hiyo evidence, wacha ikae tu hapo kwanza. Ah, huyu ni Lady J.
No Queen, Queen Ombewa.
Habari zenyu aki, wachani ni charge simu inaenda off, alafu niulize aki JB, kuna story umesema, nimekimbia hapa mbio. Hebu wacha niweke simu charge.
Hiyo story ilifanya mpaka ule dema akakoniwa, yule wa Iceland. Mi nilikuwa nangoja breaking news Lady J, na unajua ilikuwa ile time unaingia live kila siku unashinda live. Lady J amedisappear but alikuwa shanitumia ma evidence za kuongea na so sijui kama walikuwa polisi wa ukweli na hata nani anaitwa nani Don King ako na clue about what I'm talking about because yule mama pia alikuwa beste ya Don, lakini aliaibika wakati alimcall.
Don King alikuwanga anakuja kwangu, alikuwanga anakuja kwangu. He used to come to my home. Alikuwanga na spy on me and my family. So meaning alikuwa anafanya kazi na Don King. Hebu niambie ati she wanted me.
Don King anasema alikuwa pia beste ya Don King, so I feel like anajua because history ya kuja kukoniwa, Don King anajua alimkopesha do. That one I'm very sure. Don King anajua alimkopesha do. Juu Don aliniambiaga Diana ni muongo wakati alisikiaga nikiongea. Aliniambia Diana ni muongo na kuna deals chafu chafu. That is why nasema nani Don King anajua kabisa hiyo story. Sisemi anajua venye ulikuwa ukuje kufanyiwa, but walikuwa kuchukua na Thursday, we na Sharon siku zenu ni Thursdays. Kwa hivyo ikipita Thursday, hebu nini omba, ikifika
Oh, alikuwa Ah, mimi hakuna kitu Diana anaweza nifanyia. Kwa nini hajafanya mpaka leo?
Thursday ikiisha ujue uko safe.
Lakini anyway, ilifaa nichukuliwe nifanyiwe nini?
Najua una record. Diana alikuwa akuchukue.
I record, but I wish I was recording. Sina kitu ya kurecord.
Yeah, ndio nasema na nishasema hii story before, Lady J mara kadhaa.
Yeah.
Unajua mimi simuogopagi.
Sijawahi sikia, imagine JB, I swear to God.
Yeah, there's a time alikuwa anataka kukushikisha lakini hakuwa anakushikisha ati sijuu akupeleke police, cause when she mentioned Thursday akisema kushikisha anataka unataka kuendewa usiku, nikamuuliza lakini sinafaa kukua Friday?
Yeah.
Akaniambia unafikiria anataka kufanyia nini? Atatandikwa. Na sijui kwa nini anakuwaga careless hivyo, ama ni vile anajua watu wa record. I don't know why anakuwaga very careless when she talks about such things.
Yeah.
So ulikuchukuliwa na Thursday, nikamwambia si Friday ndio poa ya kushikisha mtu. Akaniambia yule nishamalizana naye hakuna cha kunini, ati atakutandikisha ndio usirudi kumtaja hapa TikTok, na hata wakikuwa she doesn't care. That is what she said. So nadhani wale walimchezaga ndio baadaye kama tumekosana na kuja kusikia ati alikopaga 70,000 kukushughulikia. Na si mimi nikakumbuka kukushughulikia ilikuwa eh?
Yeah, ule mama Ule mama wa Iceland, yes.
Huyo mama wa Iceland, na unajua huyo mama wa Iceland, na unajua ni mama mi sijui, lakini mabeste, like I've never interacted with her.
Yeah.
Ndio Don King wakati nilicommenting juu ya hiyo story, Don akasema nani Diana ako na stories dirty sana. Sasa ikanipea clue, nikajua maybe pia yeye ako na clue kutoka kwa huyo mama ni nini Diana alikuwa amekupangia. Si kwenda ku question Don King, but aliniambiaga Diana, yani stori zake zikiweza tokea hapa, mjue vitu zenye ana nini anafanyanga, mtashtuka.
Na si ali silence yule mama kwa kwanza kuleta stori za familia yake. Si unajua venye yeye hujikava. Analeta story kufunikia ile story yenye inaendelea. So alileta story ati sijui mama na mtoto wake mwenye ako US, I don't know what, akaanza kumnini kumtroll ule mama, nadhani akaenda chini ya maji.
Yule Shinya Uyoma.
Hiyo 70K ilikunywa maji. Na sasa ule mama kuja kujitetea alisemanga hiyo 70K ilikuwa ya kulipa lawyer, but hakukuwa na lawyer anywhere because mimi najua hata aliniambia venye waliniambia mambo iko sawa.
It was a dirty deal.
So kesho yake kuamka nashindwa, ah, kwani Lady J walimshika akasema no, lazima afungue live sahi, kwani amjui Diana venye ana operate, lazima anataka kutoa attention watu hapa. Sahii anaenda kutumia toni ya ukali ya kucharazana, ngojea tu msikie.
Yeah, hataki watu wajue. Yes. Yeah. Hataki watu wajue jina yake.
Sahii anaenda kucharazana proper ndio aget attention huko. That is how she does.
Kacharazwa.
So yule mama akaibika akasema, na juu umesema alikuwa na kuspy, now it makes sense that alikuwa anajua kenye ulikuwa kuja kufanyiwa.
Acha ni mute. He used to come during that time. Diana na Don King walikuwa very close. Sijui kama unakumbuka. Alikuwa anatumia Don King kunicharaza. He used to come to my property a lot. Anakuja anasema niko hapa nje, niko kwa gate.
Ala.
So he was being used to spy on me, Don King. Yeah.
Na kuna another person in the picture tena, a man. Kwa hii story yako na ule mama wa Iceland, kuna tena another man in the picture. I think kuna siku tulikuwa naye kwa simu akaongea nikisikia wakisema watakukujia saa zile watu wamelala, something like that.
Okay, nani? Na ni polisi ama just a TikToker? Polisi, si ndio?
Mi alikuwa ananiambia ni police, but I don't know. You know I don't know.
Yeah.
Siwezi jua. Mi alikuwa ananiambia na work na police ama rogue police. Hata mapolisi wanakuwaga wapi ama rogue?
Ni rogue police. Yeah. But these days JB, polisi wa Kenya hawakubali hizo vitu.
I know, najua.
Kenya imechange, ni venye watu wanaishi ng'ambo wa nje hawajui Kenya imechange.
Hawajuagi.
Sikizi polisi hawafanyi hizo vitu.
Hawajuagi. Sidhani tu hata ule wana nini walianzaga kusema hapa ati sijui nilikuwa nimechukua sijui ndiye anauanga watu. Najua kuna mtu akona kesi na mgoja Kenya.
Yeah.
Ule wa mali safi. That is a whole DCI. Now they did everything vile inafaa mpaka Lang'ata wakapita wakawaambia wanaenda kuchukua mtu wa hiyo area.
Yes.
And then watu wanakuja hapa kwanza kwa accuse.
Yeah.
Kenya si ile Kenya ya kitambo.
Kenya imechange guys. I live here. Kenya imechange sana. You cannot use a police officer to do anything crafty anymore.
Usi end live, wacha tusikie ujinga yenyewe mwanamke anasema pathological liar.
Ah, wacha ni mute, wacha ni mute to Zoom. Ni mute to Zoom. Aki mwenye amenigift, thank you.
Bado ameka music. Bado ameka music.
Okay, yeah.
Anasikiza hapa, ameka music kwa sababu anasikiza hapa kenye mnasema.
Yeah, but Diana, let me tell you.
Unaelewa?
Wacha nikuambie venye tu Bigi amesema Diana angekuwa amewa watu ni pesa hana, it's very true.
He's listening.
Yaani pesa tu ndio umkosea. Hebu ona venye alihangaisha Frida. Hebu ona hapo juu yako ni evidence ya sahii amesema hizo ni pesa alitumia lawyer wa Frida na hakuna pesa. Imagine kuna mama mwingine alikuja kuniambia, si unasikia hata pesa ya kwanza kesi yenyewe. Abi amesema hapa kumbe ni hiyo namba alinipea nikatuma. Ilikuwa ya kwenda kuanzisha kesi. Hiyo 800.
Hiyo ilikuwanga Yeah, hiyo ya Diana.
Okay, Miss C. Why am I unblocking them? I'm unblocking people who you don't, those who are blocked by those moderators.
Eh, okay.
The people you blocked, I didn't even touch them. You can check.
Okay, sasa yeah, I get it.
Yeah, sometimes it's good to have peace.
Kuna watu wana beef na yeah, I understand. Sawa.
Yeah, kama kuna mtu akona beef na wewe, you can block them back, okay?
Mtu ambaye nimeblock mimi mwenyewe ndo simuunblock.
Nono inafika chini kama za
Big Daddy,
Mm?
ng'ombe iko na mimba.
Big Daddy.
Mm?
Mi nikiona yule Menes vile amenona anakaa kunuka mafi.
Takataka ye wanikome.
So
Wanafaa kuwapo nani?
Tunafaa kumuona.
Wanikome takataka.
Ah, wewe achana na watu wa kuapiwa bana, tumalize hii vita kwanza. Vita ulianza kuine. Hii vita haiishi saa hizi.
Wewe ulianza vile, wacha tupigane.
Unawakisha moto alafu unataka kutoka mbio ati sijui hakuna saa hizi msiseme.
No, hakuna kutoka hii vita.
By the way, Malisafi hizo ya kusema mtu asikanyagwe saa hizi hakuna. Kila mtu
Eh?
Ah?
anakanyagwa.
Ah,
Mi
Kila mtu
tunamka wacha
sijasema, sijaambia Mali Safi asikanyange Menes, nimemwambia wapigane kivyao.
na nani Queen A, Queen A, Queen A, na ujue sisi time ya watu wanapigana ndio tunapata opportunity.
Eh? Mhm. Oji siwezi kutumia request sijui why.
Ukipigana mtu akipigana, this is the how TikTok works.
Mhm.
Time unapigana na enemy wangu napata opportunity pia ya kuchamba enemy wangu.
ya kuingilia vita hapo ndio inaendelea.
So ya kumuingilia. Hii TikTok iko Maneza naye ndamkanyaga. Aniambie bwana kwa hata kukubaka kwa simu.
Hakuna ku back down. Wakianza vita tunaingilia vita.
Akisi mko na ujinga.
Kazi yetu ni kuingilia vita. Sio wanaingilia vita zenye haziwahusu.
I swear to God.
Next ni watu wa Germany.
Oji amesema siwezi simpati.
Watu wa Germany, hiyo list yenyu yote mafietu vile mnasengenyanaga, tuko na info. Tutakuja kuifungua wote. Hao ndo wanasengenyana day and night.
Eh.
Next ni hao.
Next ni yao.
Next ni hao ndo wako kwa list yetu.
Queen, enda utafute dawa, wacha mimi nitoke.
Sawa, naenda.
Unakutafuta nini?
Wewe tafute dawa. Big Daddy usinitumie 3,000 hapo.
Eh?
Anakutafuta nini? Ni text WhatsApp man, nitakutumia.
Ah, ah, ni kama mi sijui pombe ya jana nilikunywa nini, ulcers zimenikanyaga.
Big Daddy 3,000 peke yake, how many dollars 3,000 shwari?
Tunitumie message WhatsApp ndakutumia wewe na yamu sikii.
Tuko na namba yangu.
Sasa ndakutumia nikishuka.
Nikutumie message kwa WhatsApp upate evidence ya kunichapa tukikosana. Hebu nitumie na
Maliza umenichamba hata wewe ndio mtu mmoja hata siku hizi siwezi ongelea. Ah, watu wengine najibu tu because mtu ako na mboro yangu kwa simu yake mwanaume. Kwani yeye ni gay?
Nani? Inashangaa Big Menesa nafanya nini kwa mambo yako kwa nini kwa simu?
Ati mimi ako na mboro yangu kwa simu yake. Yeye ni gay.
Mm.
Hiyo naye bado sijapona wadau.
Eh, kumbe Queen pia so umeona vile Queen anaenda? Wa?
Kwine pia anaona kikiwa soba sasa anajifanya juu hataki kuingilia vita.
Mm.
Vita yenye mwenyewe ndio ameanza.
Queen pia sio mchache. Mm.
Queen, how was it?
Full of shit. Mm.
Full of shit.
Mm.
Oji, si tutata na manigan manigan zero.
Big Daddy jana nilikuwa nataka kuchapa Manes na nimeona ile story ya Wakale. Leo lazima nichape Manes.
Lakini nishamaliza mwendo, nimeumaliza.
Hebu fungua live nikuje huko.
Mm.
Nilianza vita najua, lakini hiyo yenyu mwenyewe wengine mkanyang'anane
Ati mali safi msumba. Na huyu nani anapeana maniga na ananiacha.
Oji, patia mali safi manigan yao.
Oji. Oji unataka tukue enemy? Okay, chai yako itanifikia tu. Oh, thank you.
Timu shoto shoto imesambaratika.
Eh, yako itanifikia tu. Umejua hakuna chai inasafiki tamu kama chai ya enemy wangu. Nasafiki bila jazu.
Timu soto soto kuisha eh?
Hi Luna baby girl.
Timu soto soto imeisha hivyo. Mtajua mjui. Kila mtu akuwa anakunywa vile anakunywanga peke yake. Kwani ni kesho hatubembelezi watu this round. Kila mtu akakufa na pombe zake peke yake. We're not sugarcoating nothing.
Next ni watu wa Germany. Watu wa Germany tuko kwa list yenu. Mko kila mahali mnakesha mkisikiza stories za Jaba. Next ni nyinyi. Hamna hata evidence. Nasikia sasa
Na kutoa opinions za matakataka na
Wacha
mmefufua stories za zenye make
kutoa
nikwambie Big Daddy.
sense. Mm?
Big Daddy, time ya mchambo hatutaki kujua kama ni ukweli kama sasa hii tumejua
Mm. Exactly.
mi sahii
Juu
Menesa alikuwa anataka
kuna point.
wanakuja na uongo. Sisi wanatuchamba hapa na uongo kila saa tumenyonga na watu, tumenyonga na watu.
saa hii tunataka kutaka kujua saa hii kitu tunajua Menesa alikuwa anataka kubaka Queen A kwa simu. Period.
Eh, ndio hiyo. Funga pod ya malizani. Ndakuja kukujoin huko. Sasa hizi ni kuongeza chumvi, sukari, vile mnatuongezeaga chumvi bila evidence.
Na hebu nikuulize Big Daddy.
Hapo ndio tunaenda nalo.
Chinedu alikuwa anajikuna kuna usiku mpaka mdomo imefura. Nini mbaya? Nyakina Nyakwara Jennifer kwa wapi?
Waliroga Chinedu.
Imagine.
Eh.
Chinedu alikuwa anajikuna kuna mdomo imefura ama ni ile video ni ya lini?
Enda uambie Daisy Atombo Mkundu akiwa ametulia, siogi atadu
Desi mwenyewe amekamchape.
Wachana na Daisy. Sasa Daisy ako na kichwa nusu. Daisy pia unamkasirikia.
mwenyewe anakaa kunuka mafi, anakaa kunyamba nyamba ovyo ovyo.
Ah, Desi naye ni rafiki. Desi naye ni rafiki yangu, sitaki kumchamba.
Mali safi, damu itamwagikia. Lazima pia afikiwe.
Hebu nikuulize Big Daddy, nini mbaya na Chinedu?
Mm. I think ako na allergy. Maybe alijishika uso na nini.
Chinedu alianza kujikuna kuna live na mjua the last time walimeet na Jennifer Nyakwa. So mimi I will Nyanizo Nyakwar must be accountable for this. Yeah.
Eh.
Aki mko na ujinga.
Wali Nyakwara aliwaroga wote.
Imagine mwili mzima.
She's going through a lot.
Eh?
This is going through a lot.
Mm.
Hebu Recho panda hapa juu. Recho baby. Okay guys, wacheni kuingilia Recho.
Recho mama.
Recho anapanga harusi. Mimi sijai nyonga na Recho na sijai hakuna mahali Recho, hizo zilikuwa stori za ule mama wa mkorogo wa US ile mkorogo amekataa kumshika.
Mimi naye Recho ananini? Alisa Recho pia lazima nikuwe VIP. Mm.
Recho, I call you kushika. Hebu panda hapa juu.
Wewe naye mali safi ni wait, mtu amesema wewe naye mali safi ni samu yako ya kwenda polisi.
Recho,
My friend. Mimi nabaka kubabaishwa na polisi.
Mwambie lawyer yako ako idle Malisafi. Si vile unawaambia, mwambie lawyer yako idle.
Guys, mi si babaishwagi na polisi. Mi siteseki kama Omondi, lazima changiwe ndio atolewe police station. Nani Diamond, sijui Diamond, Diamond. Diamond, mi si mtu wa kubabaisha. La yangu pia ako idle. Alijificha. Nataka kuona mbona chini hiyo anajikuna kila mahali. Jennifer Nyakwar must have questions. The last time we saw Chinedu alikuwa na Jennifer Nyakwar.
Thank you. Hi Luna.
Hebu nikuulize Queen A. Ulienda kununua dawa, umerudi kwa nyumba? Eh?
Nitanunua, sinatoka nje.
Nani huwa nani?
Kuna vitu nataka kubeba kutoka outside. Lakini na vile nachukia safari, I swear to God. Bigi, ulikuwa wapi? Tumestreamiwa nini? Tumestreamiwa memorial.
Nilikanyagana nikalala. Huwezi kanyagana na baki na nguvu ya kungoja memorial. Wameka YouTube.
Watu wa haki mtu uchoka. Eh? No. Tulikuwa kwa mtandao ni Becky alikuwa na ana view.
Si alikuwa kwangu alipofika kwa boma.
Nimekutumia eulogy. Nimekutumia.
Ashazikwa. Ashazikwa.
No, si anazikwa kesho.
Kwani mnafanya memorial bila before burial? I mean a day before burial.
Unajua watu wenye mwili huenda kulala home according to the nini to the alafu watu wana view wenye wanakuja and everything, yeah.
Oh,
Message. Mtu anachukua namba yangu from bio ananiambia uko aje mahali safi? Niko na shida my brother, sijakula anything kwa the morning, please help. Akichwali. Hii pesa anapiga nayo simu, sangekula nayo. Hello.
Yube mokwa jaji.
Na anatumia
Hello. Yes. Hello. Poa, ni wanaume. Sure. Ni wanaume wanasema hujakula sure. Si ungetafuta hata mjengo. Umoja mimi nilikuwa nafanya mpaka mjengo.
Siko ubaya, ni vile tu sina kazi.
Eh?
Ni vile tu sina kazi.
Hauna kazi.
Kwa kazi.
Na niko na shoto hapa.
Aha. Uko wapi?
Ndio kiasi.
Acha tumtumie.
Nairobi.
Queen, Queen,
Siongee kwa sauti. Ongea kwa nguvu, acha kunipigia nini kama mimi girlfriend yako.
Queen,
Hmm?
Aha.
tupige shot,
Yeah.
Uko wapi?
tupige shot.
Uko?
Naogopa kupiga alafu nizime na nafaa kuenda.
Uko Kayole.
Niko na short short ya jana.
Sasa hujakula kwa nini?
Ndio hii. Ui. Niko na shoto shoto kama mbili tatu hapa. Naogopa kupiga alafu nianze kuzima kama fala huku.
Utoke bana.
Kunywa maji Queen basi.
Nani alikulipia ndege? Si nani alisema anakulipia ndege?
Na nani?
Chiri.
Sinagoja nitumie hiyo dodo nilipe. Si ndio hiyo dodo nalipa nayo mafuta. Hmm? Hiyo dodo nafaa kulipa nayo mafuta.
Kwani ndege siku hizi tena ndege alichange mind hakulipa ndege?
Hello.
Niliona nisiache kina Favored,
Nakutumia mia kwa hii namba. Ndituni.
nitafute gari tuende
Na si mpigie basi.
Sawa.
sisi wote.
Mpigie basi mwende nao mjitayarishe mtoke.
Nani?
Pigia Favored na nani pigia Chiri akutumie do.
No, Favored nishamwambia Favored akuwe by 9 hata huo de mwingine. Mimi sina yote. Umepiga si feel. Mali safi umeamua je una msort?
Wacha nimtumie 100. Mjua wanaume kusema ana njaa. Nimtumie kama 200, si ndio?
Yeah.
Lakini mbona hii namba yake mbona haipi? Copy paste namba yake haiko.
Hii nywele hata mbona nioshe? Si iko sawa ikiwa hivyo.
Mbona mnajitesa?
Queen hata lakini nimetravel sana but ningeenda hiyo matanga lakini nimetravel mpaka nimechoka. Na hii namba ya huyu jamaa mbona haipesi?
Ai, mi kwanza mi vile nachukia kutravel. Uwi. I hate.
Beauty personal kwa huyu hata ni mtu wa beauty hata naona kwa.
Nywele iko sawa. There's no need of nini. Mlete tumuongezee. Watu wanataka kumuongezea.
Bwana niwasomee namba yake, wacha nimtumie kwanza. Sijui mbona namba yake ameweka imuta hizi paste. Hawa watu ni wakora. Sasa nitajua namba yake aje. Ingia, ingia. I'm trying to press the number imekataa. Chani itabidi nichukue na simu nyingine. Ingia, ingia.
Nafaa mi guys, mi nawaacha, nafaa kuendea dawa. Mali safi, wewe utamsort na huko.
Full of shit. Wewe wacha ni wewe Bigi ameenda.
Ah, ako hapa nawaambia bye.
We nakuwekea wacha mapresha.
Bigi tuonaneni. OG bye. Eh? Eh?
Hello.
I love you too.
Nakuwekea. Alafu nimekuona wewe una deal na beauty.
Alsa zangu zimeamka.
Eh? Mbona nimeona profile yako lazima una deal with beauty personnel.
Pigi, anguka usinini, usijipate kwa
Eh?
With the case. Unasikia? Sasa ona kitu aliandikia lawyer. Wacha niwaoneshe. Msome ma messages zake polepole. Unaona? Hii tuko April. Hebu soma hizo hizo vitu alikuwa ameandika. Huyu ni Frida sasa.
Tunaanzia wapi?
Huko juu due to.
Due to the delays by these people, I would advise you to go to the IPOA and report the IO. Good evening, hello. And National Police Service Commission.
Aya.
Hi, Tasha. I'm no longer fighting for a losing battle. Things are just happening the opposite direction. This case, eka simu vizuri. This case has drained me financially and emotionally. I think I'm just going to drop it.
Aya, mniambie sasa, si yeye ndiye aliamua kusema ana drop case? Niambie. Aya, akaambiwa aje?
Hi Frida, just to let you know I have not given up on this matter until we get closure on the same.
Just
I'm filing in court as the last step. Nice since since I have waited for response from the DPP to to date nothing.
Since I have waited from the DPP to date and nothing.
So
So I would like to confirm with you if I should proceed to the court with the application. Unasikia? Hapo ndio aliingia mitini. Unasikia?
Frida hakupatikana.
Hapo ndio Yes, aliingia mitini sasa alikuwa sasa afanya nini? Hataki story yoyote, akaenda sasa anatafutwa na simu hapatikani. Unasikia? Alikuwa sasa hapatikani popote, simu alikuwa hapatikani, unampigia hashiki. Unasikia? So vile alikataa kushika, si unakumbuka lawyer akimwambia aende aripoti mara ya kwanza? Aya, lawyer akasema kabla haripot, lawyer akaamua sasa ana report peke yake, akakuja kumwambia, hebu angalia. Hey, so in the meantime, okay, I'm making the application. Once it's ready, I'll share it with you. So in the meantime, I've reported to IPOA as I draft the application to file in court. I have shared with them your contact just in case they might need to call you for an update. Akajibu, no problem.
Okay, akajibu tena ati I've been called by IPOA, kindly tell Diana not to talk about it on TikTok, let's move silently. Unaona? Unasikia?
E, juu aku anataka uongee kwa TikTok juu kuna watu wamemhonga asiongee.
Yes. She didn't want me to update or talk about these things on TikTok because she felt that akiongea kwa TikTok it means yani wale watu wenye ameshaambia eti amewachana na kesi wataanza kushangaa kwa nini huyu mama baada anaongea eti kesi inaendelea na wewe tumesha kulipa ukadrop kesi. That was the thing. So she was always saying isiongelelewe kwa TikTok because alikuwa ashakula pesa huko. No wonder mkikumbuka vizuri, nilikuwa naendanga kwa live penye Frida ako nikitaka kuongea na yeye hataki kuongea, she would be just quiet. Mkikumbuka alikiwa hosted na Big Daddy, she would refuse to talk, she would refuse to be part of the conversation. Nikipanda nikienda pale nikimuuliza what is wrong, aongei, ana mute ama ana drop. Alikataa kupanda mpaka live zetu. Kumbe that time yeye alishakula pesa, lakini huku kwetu anajifanya ati anataka kufuatilia kesi. We filed the case and we petitioned the IPOA and their letters and evidence for it. If we were not interested, we would not have done that. We wanted to help her. She is the one that ate money. Alikula pesa, bila alikula pesa kutoka kwa mtu mwenye alimwabuse na kina Big Daddy walimpatia pesa, akaamua kudrop. Do you know she told me that yeye ako TikTok wapi mboka na anaona kama mboka yake inaharibika kwa sababu ya hii kesi. That is what she told me.
The same way vile alikataa kuongea hiyo siku, afunge mdomo yake, afunge hata mkundu yake, asituletee.
Aliniambia mboka yake inaharibika.
Tumechoka. Ai? Ni pesa ngapi amekuja kuitisha hapa zinafanya watu wapige wa
Unaona? Huyu dem pesa nani, uliza Abigail. Hii ni 45 tulituma. Abigail nilimtumia 25,000. Muulize if I'm lying. That is already how much, Mikebe? Ebu add. 45 plus 25,000, guys. Hiyo ni pesa ngapi?
60, 70.
Aya, 70,000 plus pesa za taxi, pesa ya chakula ya mtoto yenye ilikuwa inalipwa saa yote, hizi ndogo ndogo. This girl, I spent over 100,000 on her. You can ask Abigail here, she can confirm to you. I sent her 25,000.
Diana Ross has been saying she's for I don't know how long.
Unasikia? Unasikia?
Bado nangoja.
Unaona? So ebu mniambie this woman, tell me. Ngoja kwanza naona.
Na mwenye anaongea juu ya madeni za Diana Rose, hata hujailipa vitu nilikuletea kutoka Kenya. Uko na deni yangu ya Madera, ulikataa kunilipa deni yangu.
Haya.
I'm here to ask for my money.
Nilimnunulia pia simu na akaeka mpaka line mpya na pesa yangu. Hiyo simu yenye alinunua akaanza kujiita mama, akajiita Mama T. My phone I bought with my money. Can she give me back that money and everything? Sasa mimi, by the way, Tasha amesema angoje barua kutoka kwake. That is all. Mimi now it is beyond me. Ataenda amalizane na Tasha, aseme pali Tasha alikuwa anafaa kukua mwaliongea akasema ati Tasha alimwambia eti hajalipwa. That is all Tasha said. Tasha amesema anataka akuje aseme mbele ya koti mahali tu, aliongea na yeye na wakadiscuss because hata kubali slander. Na amesema she was not, alikuwa si client yake. Mimi ndio nilikuwa nimempatia instructions, sio nani huyu dem. And I think it is good for her to do that because I'm so tired of these women. Nimechoka na hao wanawake na kuambia Mikebe. These ungrateful women, I'm so tired of them. Yani wamenifika ko. Imagine this woman confidently speaking on a platform saying ati lawyer hakulipwa and she has received over 70K from me.
Diana, Stop trying to help women who are surrounded by Big Daddy, who are near Big Daddy. You will never save those women. Eh? Jamani.
Mpaka anakuja kwa platform ati anaita lawyer ati lawyer ni Bonoko. Huyu lawyer aliandika mpaka kwa IPOA, akaandika mpaka kwa nini, kwa whatever, Kasarani police station. Alikuwa anaandika kama ye ni Bonoko. Nani anaweza andika kama ni lawyer Bonoko? How is that even possible? Let me tell you. No, I feel like this time let her just respond to the lawyer. Me, I don't want to get involved. I'm so done with it. I'm like this is
Hata huyo Queen A wacha akunywe pombe, acha kumsikiza. Hao wanawake hutaiwa save Diana.
nani Diana mimi?
You have tried your best.
No, angalia. And for today, I think you have explained enough.
The only thing I wanted to record to explain is the money that she's claiming that was not paid. That is what I needed to record, to explain. Hiyo tu. The rest I don't care. Hizo vitu zenye huyo mwanamke mjinga anaongea hapo, hizo hata hazinishtui. Unaona? Those ones don't bother me at all. So, na unajua kitu imeleta hii kitu yote, hii kitu imeletwa na shida kwa sababu nilimcall out juu alikuwa ana shame nani Queen A, akisema Queen A is not a real whatever victim. Na huyu mwanamke umeona vile amenibeg hapo ati please nitafutie lawyer, get me for me a lawyer. When she needed help and she had nobody to help her, ni mimi nilimsaidia and I believed her. I believed her. So yeye ikifika kwa mtu mwingine anaona ni kama huyo mtu mwingine sio important. Ati because ako na chuki na nani? Ako na chuki na what's her name? Queen A. She would rather make it about her. Akuja aseme eti lawyer hakulipwa. Mwanamke mjinga kabisa. I swear mimi haki kwa hii TikTok saa hii nitakuwa naangalia wanawake na macho ya kumanina.
Yeah, stop helping them.
Ni mimi ndio nilikuwa nimekutext. Nilikuwa na
Yeah.
No, I'm sure they'll find him.
Yeah, because mimi
And this time around, since the matter is already in
Unaona? Can you imagine this woman? So disturbing. Very, very sick in the head. Ngoja kwanza niweke hii ingine, sijui kama iko hapa mnaweza kusikia. Usikie hapa ya mwisho. Ni recording yangu na yake. Ya, aende ajibu huko. Mi siwezi nikadeal na hii ujinga yake. Ebu mniambie huyu mwanamke ni nani hapa? Yeah, because mimi sipendi aibu.
Diana, it's not clout because Yeah.
Yeah. And even Yeah.
Yeah.
And even
Yeah.
Yeah. And even
Yeah.
Yeah. And even platforms ziko kwa TikTok. Usishughulike na kupanda.
Okay.
But unafaa kuonyesha polisi vile watu wanaungana kuku threaten.
Okay.
Yeah, they need to know.
Lakini hao ni makarao wa Kasarani, si wa hapa, si ndio?
Hata wa hapa waambie ya kwamba unaogopa, you are afraid. Huyu mtu akitoka, yeah, mwambie you are afraid. Alafu waambie huyu mtu alisema atakutoa shingo, unaogopa.
Si aliniambia tutaonana tu, nadhani nalala hapa, tutaonana tu, ameniambia hivyo. Ameniambia si uongo. Ameniambia tutaonana tu.
Na umeambia polisi hivyo?
Nimeambia mwenye ako hapa, akaniambia sinishtue juu hata hakuna cha kutoka saa hii.
Oh. Naweza ongea na mtu mmoja hapo. So ebu you tell me, ni mimi nilikuwa namwambia alie ama yeye ndiye alikuja kusema eti aliambiwa na Peter Kioi hapo eti atashtu, ati ataona. She's the one who told me that she was being threatened by Peter Kioi. It's not something I made up. Unaona? She's the one that told me that Peter Kioi was threatening her in the police station, and I was like, aki, by the way, Mikebe, nilikuwa mjinga because hii kitu ingewezaje ku make sense. Ananiambia eti Peter Kioi anamthreaten kwa police station and the same time Peter Kioi pia ako ndani. Hebu Mikebe niambie, huyu mama aliniroga? So alimthreaten aje? Na alimthreaten wapi? If you want to know, like, imagine I never paid attention to the lies. Because she's saying eti Peter Kioi alimthreaten akimwambia eti atadeal na yeye. So alimthreaten akiwa wapi? Na yeye ndio the same person saa hiyo ananiambia eti ako ndani amefungiwa anangojea kutolewa na cash bail. So alimthreaten ni wapi guys? Hebu mniambie. Kwa Uber? Oh, okay, kwa Uber maybe. So anyway, that is what happened. So mimi, I don't want to speak anymore on this matter because I am so sick and tired of women on this platform.
Yeah, then let it stop from there.
Very
I think that is enough.
Yeah.
Yeah, you are, yeah. When you may understand, wame understand.
Yeah, I was
When you wamekuelewa, we the people who love you know all this.
Diana, I have worked with you. Not even one day you told me nitumie hii pesa ya walk, nitumie hii. Wacha kue
Ulianga Queen live ndo maana tulikosana, unasikia? Like hiyo ni part of vitu zenye zilifanya tukosane. Cause alinijamia juu nilisema ukweli na akaambia dadangu nachukia sistako juu alikuja kunianika TikTok. So nyinyi chukueni tu uongo yenye mnataka, it's okay. Hakuna shida.
Me, I feel Queen Frida, let me tell you, you're very young on these matters. There's a lot of experience you don't have on these matters, and I think there's a lot you need to learn about victims, and you just need to sit in that corner and agree on any
Hapana, nyinyi
But
other time.
hamuelewi Queen
Diana pia ujue kuna watu wako
That is what I'll tell you.
Frida is lying.
prison wameekelewa, wamebaka watoto wao na wamefungwa.
Let me tell you, no, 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 no. Hata wewe pia somebody can decide to say that you are a liar on your story.
No, Queen Frida has no one. Hapana, Diana. Diana uongo.
Especially wewe, Daisy.
Queen Frida has no one to cry to, and that is why.
Daisy, let me tell you, especially for a person that has come out here and has gotten support because we chose to believe her story, she should not do that.
Stop it. Aki, I swear. No, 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 no.
She shouldn't.
Mimi nimewaambia tuchange tu hii
No, hapana. Let me tell you the truth.
Aya, yours truly Diana akishuka nitawapee chai.
topic bure, mnaharibu mood.
For now
Changini topic,
No, mimi hapo Queen
Hapana.
tupeni chai yengine, chai ni mingi.
Frida sitakubali. Hiyo sio chai, hiyo sio chai, hiyo sio chai.
Ya, changini topic please.
Aya, nani? Wait, wacha niongee. Wacha nikwambie Diana. There's one thing. You guys don't wanna understand Queen Frida's point. Queen Frida has been there also for huyo Queen A. Unaona? They have been even together. Hata hiyo mambo ya kutukana watu kwa live yake na anatukana mpaka anaongea maneno machafu Queen Frida akiwa na mtoto wake. You guys don't wanna understand her point. Let her be, man.
No, Daisy, Daisy, Daisy.
She has even tried, man. Wow. No, we only believe wacha no. Uh-uh. Yeah, but you are truly, you are truly, yeah, but you are truly, we only support people who are having big mouth here on TikTok.
Nimewaambia mchange
No.
Yeah.
topic.
When a person comes to you and tells you that they have been raped, that is their experience. It has nothing to do with their mother, father, brother, sister, or uncle. So you coming here to come and say that you've talked to their mother, their mother did not believe them, that does not make sense at all. And I'm repeating it again. If I wanted to, if I had the choice to, I would not have believed you when you came to me and told me your story with Peter Kioi. If I wanted to, I would have said that I don't believe you. I did not. I did not judge you. I listened to your story and we had to go through a whole experience and you had to go through a whole medical thing. You didn't give me any evidence. I believed you. And that is the same treatment you need to give victims when they come to you. You cannot be judging victims while on the same time you also need support as a victim. It doesn't make sense.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.